Hewani hapa. Vizuri kabisa. Hello, hello. Kwenye mpate utamu wako studio. Studio. Kwako studio. Studio. Au ndio Masandawana. Naam, barabara ni siku nyingine tena. Nawaletea mtanange mkali kati ya IYUNGA Veterani na Masandawana. Mpira utakuwa wa kiufundi, mpira utakuwa wa kiungwana. Tutashuhudia vitu vingi sana siku ya leo. Naona timu zipo kwenda kupeana fair play hilo. Tunaona mbinu nyingi sana hapa leo za kimpira. Tutashuhudia mdambwi wa kila aina, maana wote wamekutana mafundi hapa. Vijana Masandawana wako vizuri na Wakongo wako vizuri. Karibu sana katika viunga hivi vya Iyunga Stadium. Kameramani ni naye Ignas Rogers. Kwenye mitambo ni naye dada Dorin Mdee. Msimamizi wa matangazo haya ni bosi kubwa Shija Masere.
Yaani PM imefanyika lakini wenyewe ni wageni. Kwa mnatakiwa mbadilishe. Yaani
Ninayekuletea sauti ni mimi Hussein Peo Mbiki Bikititu, nikiwa na mwenzangu Stam Petro Mabukusi. Tutakuwa wote katika hizi dakika 90 za mchezo. Ingia YouTube online utatupata katika Ibanza TV. Utaiona game hii bila kusita. Picha ngavu kabisa. Naona makapteni wote wako na waamuzi. Wakipeana 1 2 3 jinsi gani ya kuendelea na huu mchezo. Naye kamishna wa mchezo Idi Kitambi, mzee wa Utege. Winga teleza hii. Sasa hivi amestaafu eti. Kastaafu soka akiwa bado mdogo kabisa. Anashindwa kusema kweli kwamba majukumu yamembana. Siku zote majukumu yanaua kipaji. Maana alianza kujitegemea akiwa mdogo sana. Kaanza kujilea mwenyewe, kujitoa nyumbani. Idi Kitambi. Taji ile asiyejua kununa mdote atabasamu uti. Muda wote mtanange unakwenda kuanza huu. Muda wote kuanzia sasa mtanange unakwenda kuanza. Naona marefali wapo kipiana fair play na makapteni wa timu zote mbili. Mechi ni kati ya IYUNGA Veteran na Masandawana. Utaona mchezo mzuri, mchezo mtamu. Wote wamekutana ni mafundi hapa. Jinsi gani leo tutashuhudia kabumbu lililo safi kabisa.
Ali. Line up hiyo.
Kwa haraka haraka unaweza ukauliza maveterani ni wapi na Masandawana ni wapi? Masandawana amevalia jezi juu nyeupe chini kijani, na upande wa IYUNGA Veterans juu wamepiga rangi ya karoti, chini wamepiga nyeusi.
Piga basi bana la kuandikia bana hii.
Muda wote game inakuwa on.
Vikubwa mna treni wasingi. Pesa 200 eh.
Nakuletea sauti hii ni mimi Hussein Peo Mbiki Bikititu nikiongozana na mwenzangu kabisa Stam Petro Mabukusi. Ndio tutakuwa nakuletea sauti moja kwa moja live kutoka kwenye viwanja hivi.
Tena na tukae usahau.
Muda wowote game inakwenda kuanza. Refa yupo kuhakiki watu kama wako sahihi ama wamepungufu au wamezidi. Na mpira umeshaanza sasa hapa.
Haya, anajaribu kwa mguu wake wa kulia moja kwa moja, mtesti golikipa pengine inakuwa ni ndefu kabisa na kuwa kutoka. Goal kick. Naona Veterans wameamua kunyosha msuli kumjaribu golikipa kama yuko makini, lakini target haikuwa sahihi. Mpira umeshaanza, unapigwa vizuri kabisa huku, nagongwa kichwa, ipo aina mwenyewe bado iko juu juu, nagongwa bado anao nani? Masandawana nayo sasa hapa, jezi namba 11 mgongoni, namba 12 sana ipiga vizuri na mguu wa kushoto huku. Captain sasa Masandawana anaipiga vizuri kabisa kwenye njia hapa, aina mwenyewe inakuwa ndefu kabisa hadi kwa golikipa wa Veterani hapa, anaidaka vizuri kabisa kwa utulivu, anaangalia ipige wapi na gula kila kulia, anaiweka juu huku bila kuchelewa. Gonga pasi nzuri kabisa. David Naftali sasa na anazunguka katikati ya dimba pale, anagonga pembeni kule, hakuna mtu. Inakuwa pasi haina macho ile. Masandawana anayo sasa, jezi nambari 8 anatiririka kule kusini mwa uwanja nayo, anaangalia ipige wapi, anaiweka na mguu kushoto, bado anamgonga hapa. Wameinasa sasa ma veteran, Iyunga Veteran wanayo sasa, wanaondoka picha kwa njia taratibu kabisa. Msufa huyu nayo sasa anakimbiza Baraka huyo nayo hatari ndani ya 18 huku. Haya, nini kinatokea? Kipa naye inakuwa ya kwake nyepesi kabisa na anagarauka huku. Goalkeeper Masandawana ameweka utulivu kabisa, shaanza bila kuchelewa huku. Pigwa pembezoni mwa uwanja kule, gongo pasi, nini refa anasema ni faulo. Iyunga Veteran amefanya faulo hapa, ipigwa free kick kuelekea Iyunga Veteran. Musa anasema weka mpira kule, bila kuchelewa, inagongwa vizuri kabisa. Masandawana anaanza boli hili, nadunda ina mwenye nagongwa vichwa, nagombania pale, kuwa ni nini hapa? Tumaini offside, kakamata kwenye mtego wa kuotea. Iyunga Veteran anakwenda kuanza mpira, piga mbali kabisa huko katikati ya uwanja pembezoni kule, bado ipo, nagongwa kichwa vizuri kabisa, Veterani wanayo hapa. Kuwa kurusha, umerusha bila kuchelewa, haraka sana akafanya maamuzi pale ya kurusha, bado wanayo Veterani wanayo sasa, anazongwa zongwa pale, Baraka huyu pigwa kati kwenye hatari huku sasa, nini hatari! Goal! Ni goli la mapema kabisa, dakika 3 ya mchezo. Mpira ulikuwa kama vile si wa kutegemea nini kinaweza kutokea, walichukulia poa Masandawana. Hatimaye Iyunga Veterani wanaongoza hapa kwa goli moja, dakika 3 ya mchezo. Ni goli jepesi kabisa, lipitishwa kiufundi, walichukulia rahisi rahisi, hawakutegemea kama inaweza ni madhara makubwa. Hatimaye metia kemiani vizuri kabisa huyu. Dakika 3 ya mchezo, Iyunga Veterani 1, Masandawana bado hajaona kitu. 0 unayoiona hapo ni ya Masandawana, bado ipo sasa. Naona Veterani wanaitaka game mapema. Refa anasema nini? Mchezaji wa Masandawana amefanya madhambi hapa. Tapigwa free kick kuelekea upande wa Masandawana. Hawa ni wasazi wa nyanda za juu kusini. Unaweza ukajiuliza Masandawana wa wapi hao? Ni wa nyanda za juu kusini, mjini Mbeya hiyo. Naona pale kuna majadiliano kati ya jezi namba 6 mgongoni na Baraka. Jezi namba 12, tuone nani atakayepiga mpira huu. Nani? Ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri. Ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri. Tuone nini inatokea. Pigwa nzuri kabisa na gongwa kichwa, lakini inakuwa ni ndefu kabisa. Ni nini? Ni goal kick. Alikuwa onside lakini kimo kimemhukumu. Kwa free header kabisa ile. Sandawana bila kuchelewa ameweka pembeni kwa fullback mbili wake kule, na gongo katikati hapa. Bado anayo. Gonga taratibu kabisa, anaonana Masandawana na gonga pasi nzuri kabisa.
Ni watu ambao hawana haraka, wanajua boli vile vile. Pigwa ndefu kabisa huku, haya twende sasa, anatiririka huku. Na gongo kwa mguu wa kushoto, lakini anaingilia hapa beki wa Veteran Iyunga. Namgongesha na kuwa ni wa kurusha kuelekea Masandawana. Iyunga Veteran anakwenda kurusha mpira huu. Dakika 5 ya mchezo mpaka sasa ni 1-0. Jezi nambari 6 nayo anaigongea mwezi taratibu hapa. Veterani wanaona inakuwa nini? Inakuwa ni mwingi, unakuwa kurusha kuelekea Veterani. Masandawana anakwenda kurusha bila kuchelewa. Gongeana vizuri kabisa. Muza anasema mpira umetoka huo, umechelewa ku control mpira huo. Iyunga Veterani anakwenda kurusha mpira, mali safi kabisa, wanagomea bado anayo nini? Umeutoa tena hapa. Kwenda kurusha Iyunga Veteran. Bila kuchelewa, jezi namba 15 mgongoni anarusha mpira huo kimaridadi kabisa. Baada ya block vizuri na mtani vizuri, lakini unakuwa ni nini? Ni wa kurusha. Masandawana anakwenda kurusha hapa. Bila kuchelewa ameuanza tena. Konga na angalia ipige wapi, anapitishwa vizuri kabisa na block vizuri kabisa na kuwa kurusha kuelekea Iyunga Veteran. Mpira umesharushwa huu. Na Masandawana anaweka juu juu huku. Lakini anaupiga fyongo na kuwa wa kurushwa tena. Iyunga Veteran anarusha Baraka nao sasa, anaigonga vizuri, gonga pasi vizuri na kwa mbele anagonga kichwa ngazi ile. Naftali anakosa mpira huu. Jezi nambari 12 Masandawana bado anayo sasa, maana anaweka juu ndefu kabisa huku. Nagongwa kichwa kwa utamu kabisa. Bado ipo. Anatoka kwenye hatari lakini bado ipo. Anagongwa tena hiyo. Jezi nambari 11 Masandawana anaipitisha kwenye njia huku. Hatari. Inakuwa nyepesi kwa mlinda mlango.
Ukiigusa huko ina nani inatoka. Basi ukaifunga huko ikaning'inia pembeni.
Sasa kumlazi kwa matangazo kukatika. Ilikuwa ni nje ya uwezo wetu kidogo, lakini fundi mitambo wetu Dolin Mdee yuko vizuri kabisa, katurudisha tena hewani. Game ipo hewani. Haya sasa, jezi nambari 6 mgongoni huyu Dala Saidi anayo. Tindika, lakini bado mpira unaenda huu. Unagongwa vizuri kabisa. Bado wanao Veteran wanapoteza mpira mali ile. Wanayo sasa Masandawana. Anatilika taratibu kabisa katikati ya uwanja. Anaigonga na bishori pasi nzuri kabisa kule pembezoni mwa uwanja. Anatani vizuri kabisa, mwachia mwenzie huku. Masandawana bado anayo. Amchukua kwanza, anapunguza jezi nambari 8 mgongoni, anagonga pasi nzuri kabisa huku. Kisha kwenye njia anablock lakini bado. Kalego jezi nambari 3 Masandawana nayo. Anatani wa kwanza na anataka kupiga bado anazuia huku. Bado bado piga ni kupiga ile. Inaondolewa kwenye hatari lakini bado ipo. Bado anayo. Tumizi ya nguvu anatumika pale. Jezi nambari 12 mgongoni anapewa huko, anaitwa nani huyu? Francis Ngalema. Naweka lakini bado anatolewa kwenye hatari huku. Haya, jezi nambari 5 huku wa Veteran anaiweka vizuri kabisa kwake nani? Baraka anaiweka vizuri kwake nani? Jezi nambari 9 Baraka Msuva. Anakimbiza ni maarufu Msuva, Msuva anayo sasa. Anaingia ndani katikati anajaribu anatani vizuri kabisa, anaweka hapa, anarudisha tena. Jezi nambari 13 kwa Iyunga Veteran bado anayo. Kisha nyuma jezi nambari 7 sasa. Mgongo vizuri kabisa kwa kichwa nini? Inakuwa nyepesi kwa mlinda mlango, anaiweka kwenye himaya yake kabisa hapa Masandawana huyu. Francis Waston, goalkeeper Masandawana anaipiga kwa mguu wake wa kulia bila kuchelewa. Maana wako nyuma tayari. Mpira unatolewa na jezi nambari 8 wa Iyunga Veteran anaitwa Menti Mwambugi huyu.
Angalia wapi arushe huku. Sharushwa kama sana, sharusha mpira tayari huo. Kugonga kichwa bado upo kwenye hatari. Bado anayo Masandawana pembeni pembezoni mwa uwanja anateleza peke yake huku. Jezi nambari 2 anakwenda kuchukua mpira huyu wa IYUNGA Veteran huyu. Anaitwa Ahmed Chachile. Pigwa mpira vizuri kabisa hatari katika lango la Veterani. Na kwa nyepesi kwa mlinda mlango huku. Goalkeeper amechukua bila utata kabisa huyu. Ni Matias Baraka, goalkeeper wa Veterani katulia kabisa na mwili, ana mwili wa kawaida sana lakini vitu vyake ni vikubwa. Nayo nani sasa Baraka anayo jezi nambari 12 mgongoni wa Veterani huyu. Napishwa kwenye njia lakini inakuwa ni ndefu. Haya sasa ipo sasa kwenye mchezo unaendelea hapo. Na gongo anatolewa kwenye hatari huku. Veterani anautoa mpira bado anaingilia kati, bado anao Veterani hapa sasa. Taratibu anaangalia ipige wapi. Na gongo vizuri kwa jezi nambari 8 mgongoni. Anaichukua nani? Baraka sasa anaiweka juu na chobu vizuri kabisa. Kuna mtu kule. Wanaiwai Masandawana jezi nambari 2 mgongoni. Ibrahim Mwasote huyo. Gonga pasi vizuri kwa captain wake. Anateleza peke yake mchezaji wa nani huyu? Wa Veterani huyu. Pigwa ndefu huku, wanayo nani? Anatoka kwenye hatari huku. Bado ipo. Masanda wanachukua wanaingiza kwenye njia pale vizuri kabisa. Anapitishia mwenzake huku. Wanayo sasa Masanda wana taratibu jezi namba 10 anaipiga ni inakataa huku. Inakuwa ni goal kick. Goal kick hiyo. Goalkeeper Veterani hana haraka huyu. Matias Baraka. Pigwa ndefu huku. Gongo kichwa ilikuwa vizuri kifuani huku, lakini bado Masanda anaingilia kati, jezi namba 11. Captain sasa jezi namba 14 mgongoni huyu Elias Juma anaweka pembeni vizuri kabisa. Bado anayo Masanda anaipisha vizuri kwa jezi nambari 3 mgongoni. Anaweka anaondoka nayo sasa, anatiririka huyu. Anaitwa nani? Prince Anthony. Anayo anaipitisha lakini bado ipo tena kwa Prince Anthony, anaiweka vizuri kabisa. Jalo hatari. Nini huku inagongwa vizuri, anacheza peke yake huku. Inaondosha kwenye hatari kabisa huku Veteran anaondoa sambali huku. Haya nayo tena captain wa Masandawana. Jezi nambari 14 Elias Juma. Naweka pembeni huko kwa mwenzake jezi nambari 4. Anaitwa Elias Juma. Bado ipo nini? Mshia kipa wake kuu. Sandawana anatulia vizuri kabisa na gongeana kwa uzuri kabisa. Nikilia kati ku taka kupiga kina Nadesha anaikosa mpira huko Masandawana anaitoa na gonga vizuri kabisa. Haya inawekwa kifuani kabisa. Hatari kabisa, angalia ipige wapi kwa natibu vizuri kabisa na mpishia mwenzake Masandawana anayo sasa. Captain jezi namba 14 huyu. Eric Juma huyu anaweka vizuri kabisa jezi nambari 12 anakimbilia kwa utamu kabisa huku. Bado anao jezi nambari 12 huyu Masandawana. Francis Ngalema bado anaipisha vizuri kabisa. Nuka bwana anaitoa kabisa kwenye hatari hapa huyu. Mchezaji wa bado ipo naye Masandawana. Bado anayo, inaingizwa vizuri hatari huku. Wanaingilia wenyewe kwa wenyewe, ipo kwenye hatari. Inagongwa vizuri kabisa. Goal! Dakika 14 ya mchezo. Masandawana wanafanya jambo hapa. Wanarudi mchezoni. Ni mpira ambao huyu center half kaigonga kichwa kampoteza kipa wake. Katika kuiokoa akakosea. Masandawana huyu mchezaji anaingilia kati, anaigusa kidogo tu. Inakwama kimiani. Ni 1-1. Mpaka sasa dakika 14. IYUNGA Veteran 1, Masandawana 1. Kama nilivyosema awali, ni mchezo wa utulivu, mchezo wa akili, mchezo wa mbinu. Ni watu wamekutana wote ni mafundi hawa. Tashuhudia game tamu siku ya leo kabisa. Haya. Jezi nambari 13 hapa Nasho Maftali anayo. Naweka kile inakuwa ndefu na kuwa ametoka huyu.
Nafta. Mwamuzi anasema umecheza Yoko Zuma, weka mpira hapa. Weka mpira juu katika goli la Veterani. Masandawana anagonga kichwa jezi nambari 7 mgongoni. Andengu huyu bado ipo. Anagonga pembeni, anamrushia kwa jezi nambari ngapi huyu? Jezi anaingilia kati huko kabisa. Ni offside. Alijenga kibanda akakamata kwenye mtego wa kuotea hapa. Kwa mpira wa kutenga huu. Mapigo yanaelekezwa katika goli la Masandawana. Naona pale mchezaji anafunga funga vizuri kiatu chake, naona kamba zilifunguka za viatu. Naweka kwa mguu wake wa kulia mbali kabisa juu pembeni kule kusini mwa uwanja, anaruka heda vizuri kabisa. Bado ipo Masandawana anaingilia mchezo huu. Naangalia ipige wapi, anaweka vizuri pembeni kwa jezi nambari ngapi wa Masandawana pembeni anatiririka sasa. Wanatiririka jezi nambari 12 huyu. Ni nani? Francis huyu. Anaweka vizuri kwa jezi nambari 4. Eric huyu Mahena. Anayo bado Eric Mahena. Anaweka juu juu kwa mguu wake wa kushoto kwa kamata kwenye mtego jezi nambari 12 huyu Francis Ngarema wa Masandawana. Unaenda kupigwa vizuri kabisa mpira wa mkongo huyu Baraka anaichopa vizuri kabisa na mbele kabisa wanayo anaruka kichwa lakini bado ipo. Haya, jezi nambari 15 Veteran anaiweka vizuri kabisa bado anayo Veterani. Baraka tena anaichukua anaiweka kati huku. Bado anaruka hewani, nini mwamuzi anasema ni faulo. Ni free kick mwamuzi anaweka hapo. Tuone inaelekea wapi. Naona captain na Masandawana kabla kwa kukumbatia mpira, amsikiza mwamuzi anasemaje. Ni free kick inapigwa kuelekeza Iyunga Veteran. Tayari Masandawana bila kuchelewa ameuanza boli lile. Pembeni mwa uwanja kwa jezi nambari ngapi yule? Naweka juu vizuri kabisa. Jezi nambari 7 Masandawana anakwepa mpira anamuingizia mwenzake huku bado ipo. Jezi nambari 3 anaingia anaipiga vizuri kipa anaipangua vizuri hatari. Ilikuwa nzuri bila kutarajia jezi nambari 3 mgongoni wa Masandawana huyu. Ni Prince Anthony. Alimjaribu mlinda mlango lakini alikuwa makini. Matias Baraka alikuwa makini kabisa na kuanza kucheza mpira umekuwa mpira umetoka umekuwa ni kona. Masandawana anakwenda kupiga kona hii. Na kwenda kuchongwa kona hiyo. Tuone nini kinatokea. Napigwa vizuri chini chini hapa bado anaenda kuitoa beki jezi nambari 2 anachelewa. Masandawana anaingilia kati sasa. Natani vizuri anaminya vizuri kabisa. Jezi nambari 7 anakwenda kutoa Veterani nini? Ameunawa mchezaji wa Masandawana. Inakuwa ni free kick kuelekeza kwenye lango lao. Ni 1-1 mpaka sasa. Chopu vizuri kabisa huku mkongwe huyu. Pigwa pasi nzuri kabisa. Mwamuzi anasema ni nini? Tuendelee, mpira mnao ninyi. Mwachia advantage hiyo sasa. Msuva nayo Baraka anaipiga vizuri kwa bado ipo ndani katikati ya uwanja hapa nani? Hatari kabisa. Napigwa shuti tena. Inagongwa kabisa. Goal! Ni goli moja litani hivi, anataka kupiga Kadesh. Anataka kupiga tena Kadesh, akaiweka pembeni. Ni kamba. 2-1. Leo utaona vitu vingi sana, magoli ya kiufundi. Na si yale magoli ambayo tupapata tunafungia mpaka tumbo, hapana. Leo ni magoli matamu kabisa. Mtu anatulia, anajua, anachagua engo, anajua apige wapi. Ni 2. IYUNGA Veterani 2, Masandawana 1. Ni kipindi cha kwanza ni 2-1 mpaka sasa. Kama nilivyowaambia, mtashuhudia mechi kali ya kiufundi hapa. Magoli makali ya utulivu. Ndicho kinachokwenda kutokea. IYUNGA Veterani 2, Masandawana 1. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Ni wale watu ambao wakutandika mikeka mpaka sasa huenda hawaamini hiki kinachoendelea hapa. Bado game anaingilia kati huku.
Wanayo sasa Veteran anagonga juu juu kwa ina mwenyewe. Wanayo sasa Veteran angalia pigo wapi huku. Iyunga Veteran anayo sasa. Natani vizuri kama jezi namba 6 mgongoni kabisa maveterani huyu. Napigwa pembeni kabisa. Na ndio mfungaji wa goli jezi namba 6 mgongoni. Anaitwa Abdalla Saidi. Ndio amepachika goli la pili hapa la maveterani. Ngoja nirudishe matangazo kwa mwenzangu Stam Petro Mabukusi. Mimi kidogo ni konge koo na kinywaji baridi kabisa.
Naam, asante sana ndugu yangu Hussein Peo kwa kulindima katika dakika zako hizi hapa 20 za kipindi cha kwanza. Mimi nilikupokea kijiti hichi hapa ni Stam Petro Mabukusi, mzee wa pasi za maneno, mzee wa free header ambaye anaenda kungurumisha sauti. Ni Ibanza TV, tuko live, ingia mjini YouTube, search Ibanza TV uweze kuona mtanange usafi, mtanange wa akili sana ambao unaweza kukutanisha uwezo wa makocha hawa ambao kocha wa Iyunga Veterani ni William Masika huyu mtu wa boli pamoja na kocha wa Masandawana. Wote kila mmoja anaenda kuonesha mbinu zake katika kiwango hichi au katika viwanja hivi vya Iyunga Stadium. Anakwenda Matias Baraka huyu goalkeeper veteran Iyunga, anatandika mbele, inagongwa kichwa na mchezaji wa Masandawana. Bado daladala za vichwa za goli katikati pale, team captain anashika Masandawana, anarudisha nyuma Masandawana anaonana hapa, jezi nambari 15 huyu Agai Kagugu anaipeleka katikati pale, inagongwa juu juu pale. Namkuta jezi nambari 7 Masandawana anagonga kichwa, lakini mpira bado upo 50 kwa 50. Wanasema refa, rehema zako hapa, refa anasema ni offside. Mpira ni offside. Naona sasa veterani hawa wanajaribisha kuleta mashambulizi katika eneo lao, tuone nini kitatokea. Golikipa wake anamwambia weka mpira chini taratibu, sisi tunaongoza bana. Golikipa wa Iyunga Veterani huyu Matias Baraka anautandika mbele, mpira unagongwa kichwa na mchezaji wake, anakwenda Veterani anapiga pasi nzuri kule pembeni, itamgonga nani? Anagonga katika kichwa cha mchezaji wa Masandawana. Masandawana anaona mpira katika goli lao, inapelekwa kwa golikipa, lakini golikipa anatuliza mpira, anasema na mimi ni mchezaji bana. Anaipeleka pale pembeni, jezi nambari 12 huyu hapa anamwambia wenzake mkwapi Francis Ngarema huyu. Peleka mpira nje, refa anasema mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Iyunga Veteran. Goli ni 2 kwa Iyunga Veterani, 1 Masandawana. Je, Masandawana atajibu tena mashambulizi haya? Tuone dakika hizi hapa zinasema nini. Kwenda kupiga yule beki wa Masandawana, anapeleka katikati, bado mpira upo pembeni kule. Anagonga vizuri, wanaonana pale Masandawana. Tuliza tena, wanauliza wenzake mko wapi? Anageuka kama pia pale. Naambia wako wapi wenzangu, anapeleka katikati. Jezi nambari 17 huyu hapa Ricky Mavunji anarudisha tena nyuma, naambia wenzake mko wapi? Jezi nambari 11 huyu Maximilian Kasisi anapeleka pembeni kule, wanaonana Masandawana sasa anajaribu kupanga mikakati pale. Anagonga juu juu, lakini anatuliza yule beki wa Iyunga Veteran, anaitoa pale katika goli lake. Bado Masandawana anatuliza ule mpira, anaambia wenzake nenda kule kule juu. Kamata jezi nambari 8 huyu team captain huyu Menti Mwambugi anaipeleka mbele, bado wanaonana hapa. Anageuka vizuri Baraka huyu hapa anawatoroka Baraka Msupa. Referee anasemaje? Umenawa wewe, sio wakati wa msosi, weka mpira chini uanze kupiga Masandawana. Pia sawa referee, nimekuelewa. Team captain huyu hapa Masandawana anapeleka mpira pembeni. Unaona hapa Masandawana anauliza wenzake mko wapi, anaitambaliza pale juu juu. Nagonga katika deep freeze hapa na mchezaji Masandawana. Bado wanao Masandawana. Anauliza wenzake mko wapi, wanaona na jezi nambari 12 huyu anapeleka mpira. Anaambia mko wapi Francis Ngalema, anapeleka juu juu. Kama haina madhara vile, lakini tuone inaenda kutokea nini, lakini wanakamata mchezaji jezi nambari 5 Paul Oscar. Ndio wenzake mko wapi, anaupeleka mpira nje. Mpira ni utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Iyunga Veteran. Francis Ngalema huyu anaenda kuchukua boli. Ndio wenzake sogea mbele. Sogea mbele. Bado hajautupa mpira. Anambia wenzake sogea, anaweza kufikisha umbali mrefu, anaanzishia chap chap. Wanaonana hapa jezi nambari 4 huyu hapa. Anaambia wenzake mko wapi? Katikati sasa wanao bado wanao Masandawana wanatuliza ule mpira. Haya sasa matatizo yameanzia hapa katikati, wanapoloka mpira. Baraka bado wanao Iyunga Veteran, bado Masandawana. Mpira hujatulizana hapa, tuone jezi nambari 11 huyu Maximilian Kasisi. Anaambia wenzake wako wapi? Bado wanaonana Masandawana wanazidi kuondoka katika eneo, wanazidi kulifuata lango la Iyunga Veteran. Tuone nini tazaliwa. Jezi nambari 11 huyu Maximilian Kasisi. Anaambia wenzake mko wapi, anakwenda kutupa ule mpira. Rusha chap chap. Unaona hapa Masandawana anaambia taratibu bana, japo tupo nyuma lakini mpira tunauweza. Haya bado wanaona team captain anapenyeleza basi nzuri, tuone nafanya nini? Lakini refa anasema ni offside. Amekamata katika mtego wa kuotea huyu mchezaji wa Masandawana. Ambia mgeniacha tu mngesikia habari nyingine. Ambia wewe tulikuona hiyo, tunaijua hiyo. Hapa ni mpira malengo pamoja na mpira mazoezi. Veterani wa Iyunga ni mpira mazoezi, japokuwa mpira bado upo. Na Masandawana ni vijana wengi wengi damu changa wanajitafuta. Tuone sasa mpira mazoezi au mpira malengo. Wanaongoza hapa ni Iyunga Veterani, wana goli 2. Mpira unapelekwa nje, refa anasemaje? Upelekwe Masandawana. Masandawana ni kama waamini macho yao, kwa sababu waliamini Veterani watawasumbua, lakini cha ajabu mbinu nzuri za kocha William Masika hapa Referee anasemaje? Mpira umetoka, ni wa kutupwa kuelekea Iyunga Veteran. Ibanza TV tuko live, ingia mjini YouTube. Tutafute hapo waze kuona mtanange huu. Haya, bado Masandawana wanaonana. Anagonga chenga lakini anapokonywa na Baraka huyu Elton, bado anapeleka mbele sasa, anamtafuta Msuva Baraka. Ya, bado mbio zinakuwa changamoto pale. Wanatoa mazinge katika eneo lao wale hapa. Jana wa Masandawana. Kwenda kutupa ule mpira Iyunga Veteran. Referee anasema mpira ulitokea hapo, rudisha. Anambia refa, mbona ulikuwa kule nyuma? Anambia wewe usinibishie. Mimi ndo nimepewa mamlaka kuongoza mtanange huu. Referee anaruhusu Iyunga Veteran aweze kurusha mpira. Anambia wenzake sogea, mimi naweza nikarusha umbali wa viwanja viwili. Anambia tupa mpira huu. Tupa mchezaji wa Iyunga Veteran, lakini mpira unakuwa miguuni kwa, inakuwa miguu salama kwa Masandawana. Haya, sasa Masandawana wanatoa matatizo katika eneo lao. Piga pasi ile nzuri pembeni. Wanaonana hapa Masandawana naye anaongezea mwendo ule mpira. Mpira unakwenda sasa jezi namba 17, lakini referee anasemaje? Eliki Mavunje umekamata katika mtego wa kuotea. Kwenda pale Matias Baraka golikipa anatambaliza mbele kwa Lameki, naye Lameki anamsogezea mwenzie, anambia wewe gonga mpira peleka mbele. Anauliza wenzake wako wapi, anambia nimewasikia. Anambia bwana Baraka, wewe tupie pembeni mpira, anambia nimekuelewa referee goal nani. Haya, bado anagongwa vichwa katikati, bado wanao hapa Masandawana anajaribu kumtishia. Wanaonana vizuri hapa Masandawana, jezi namba 8 huyu hapa Isaya Nguswiga. Mtusa mtaalamu huyu anakwenda sasa Masandawana. Anajaribu kuhamisha uwanja, anapeleka pele jezi namba 17 Maximilian Kasisi, lakini mpira anashindwa kutuliza vizuri. Kwenda Kasisi, Maximilian anauliza wenzake mko wapi, John msaidie. Mbia anapeleka katikati, bado anatuliza kwenye deep freezer. Wanaonana hapa Masandawana. Masandawana jezi namba 12 huyu hapa ni Francis Ngalema anaopeleka mpira katikati. Namkuta bado wanaonana. Tunaona Iyunga Veteran anapeleka mpira nje. Iyunga anapeleka mpira nje, wanaambia Masandawana mkwende kurusha. Ndio sawa, tumekuelewa. Kwenda kutupa sasa wachezaji wa Masandawana. Anaokamata huyu hapa jezi namba 12 huyu. Anaambia wenzake mko wapi huyu? Anaambia tupo hapa bwana Francis Ngalema. Haya, anagongwa kichwa, bado ipo mpira juu juu. Jezi namba 5 hapa anaambia wenzake mko wapi? Tupo mbele huku. Oscar Paul anapeleka mpira mbele, lakini bado wanao Masandawana. Anaambia goalkeeper wetu wewe cheza na mpira Francis Watson. Anapeleka kule mpira mbele. Mpira umechangamka sasa katika kipindi cha kwanza hichi. Referee anasemaje? Umecheza taekwondo wewe mchezaji wa Iyunga Veteran, weka mpira chini. Anambia sawa, chukua mpira. Mpira umechangamka sasa. Mbinu zinaonekana. Naona David Naftali anageuka anaenda kuambia mpira hujatokea, hujadondokea hapa. Rudisha mpira nyuma kidogo, ameanzisha haraka haraka Masandawana. Anapeleka mpira pembeni. Bado anaonana Masandawana, anapiga mpira katikati. Haya sasa inazidi kusogea jezi namba 11 huyu hapa Maximilian Kasisi. Anapeleka ule mpira mbele, lakini mpira unadondokea miguuni kwa Baraka Elton, anaotoa mpira ule. Anambia sitaki matatizo katika eneo langu. Anapeleka nje, watakuwa ni wa kutupwa. Mpira utatupwa kuelekea Iyunga Veteran. Ni goli 2 kwa Iyunga Veteran. Masandawana na umoja, ni mpira wa kutupwa sasa. Tupa Masandawana kwa team captain huyu hapa, anamwambia wenzake mko wapi, anapiga pasi nzuri jezi namba 11 huyu Maximilian Kasisi, nani anatambaliza kwa jezi namba 12 Francis Ngalema, anamwambia sogeleni kuzalilisha. Haya, bado mpira anao Francis Ngalema, anarudisha kwa team captain jezi namba 14 yule Elias Juma, anapeleka mbele, bado mpira huo anao hapa Masandawana jezi namba 3, anamwambia nifuate please Anton, anakalishwa chini, anauliza refa nini? Refa anasema cheza mpira, wewe ni mwanaume. Ungekuwa unataka ucheze basket au ucheze karata au ucheze nini, ungekuwa ugusi hivi. Twende mpira unakwenda sasa Baraka. Baraka anakwenda Baraka mbele. Anauliza wenzake mko wapi Baraka? Anajaribu kumtoka lakini mpira unakuwa ni mwingi unaenda nje. Mpira wa kutupwa. Bado Iyunga Veteran wanao mpira wa kutupa jezi nambari 7 huyo hapa, anaambia wenzake wapi? Ngasa John. Ngasa John anampelekea David, David anapeleka mbele. Bado mpira upo 50 kwa 50, wanajaribu kumpiga chenga mwili. Anakubali mchezaji wa Iyunga Veteran. Anatoa mazinga katika eneo lake huyo mchezaji wa Veteran wa Masandawana. Anamiliki Lameki pale katikati. Amtambalizia pembeni jezi nambari 15, anamwachia mwenzie. Anazidi kuonana hapa wachezaji wa Iyunga. Anazidi kuonana jezi nambari 15, anaambia wenzake mko wapi huyo Godfrey Kaleba, anamwambia tupo hapa. Bado team captain anamiliki mpira wa Masandawana. Anapeleka mpira katikati. Wanaonana vizuri sasa hapa Masandawana wanaongezea mwendo tuone washindani mbio. Mchawi mbio jezi nambari 17 pale atakuta Eric Mavunje huyu. Anambia wenzake mko wapi, anarudisha tena nyuma, anapiga cross moja nzuri. Inazani ile jezi nambari 7 na kidogo. Almanusura pale andika goli. Lakini Matias Baraka anakopo makini. Anaambia hizi naziweza mimi, nazijua hizi. Na utambaliza mpira mbele mbele, anaambia waya Iyunga mmeiona hiyo. Msiwache hawa jamani, hatari sana akifika katika lango hili. Anamiliki bado Iyunga. Iyunga Veteran anagonga pasi vizuri kwa jezi namba 5. Tandika mazinga kule mbele. Bado mpira ni papato papato. Haya wanao Iyunga. Iyunga anatoa mpira pembeni lakini mpira unakuwa ni mrefu. Kwa golikipa Francis Watson. Anakamata ule mpira anaambia doze doze vika pasi. Anamtambaliza pale kwa beki wake, anaambia cheza mpira jezi namba 14 wewe. Eliasa Juma anaambia Eliasa Juma peleka mpira mbele, team captain huyo.
Ambia wenzake mkapi, fungua ambao mmejificha, ambia tupo hapo, peleka mpira popote na sisi tupo. Bado wanaonana Masandawana, wanarudisha tena kwa timu captain yule Lisa Juma. Ambia wenzake mkapi, wanazidi kuondoka hapa timu hapa katikati. Kwenda jezi nambari ngapi huyo mchezaji wa Sandawana? Anapeleka kwa jezi nambari 11, wanaondoka katika eneo la Maximilian huyu. Maximilian anapeleka mpira pembeni. Wanaona jezi nambari 12 Masandawana naye Francis Ngalema anarudisha tena nyuma. Ambia bado mpira nao Francis Ngalema anasukuma, lakini refa anasema cheza mpira. Francis Ngalema anarudisha mpira kwa kipa wake huyu hapa Francis Watson. Ambia tucheze Francis kwa Francis, anambia sawa tumekuelewa. Haya kwa team captain anambia bana wewe anzisha matatizo haya, anampelekea pembezoni, wanazidi kuonana hapa. Wanazidi kuondoka Masandawana. Ndio wenzake mko wapi bana? Jezi nambari 5 huyo anaambia bana nipo hapa uwanjani. Jezi nambari 15 Agai Kakuyu anaambia wenzake mko wapi, wanaotambaliza mbele. Wanazidi kuondoka Masandawana kama hawaendi vile, lakini wanaenda. Jezi nambari 7 huyu Andengu anaambia wenzake mko wapi, anapeleka kwa jezi nambari 10. Jezi nambari 10 anaonana, anaambia wenzake mko wapi? Anambia tupo huko mbele, anapeleka mpira mbele, lakini unakuwa ni chakula kwa golikipa Matias Baraka. Anambia mimi niko vizuri, wewe. Niko vizuri, weka mpira chini. Wanaendelea kujipanga Iyunga Stars, wanasema tunaongoza kwa goli 2, lakini kwa nini tunawaruhusu wa Masandawana wasogee sana katika lango letu? Tuone hapa referee anasemaje, anasema wewe golikipa Matias Baraka anzisha mpira, anaambia sawa tumekuelewa. Anaenda kupiga Ahmed Chachire jezi nambari 2, anaambia haya naenda kubutua huyu. Sogeni mbele, sogeni mbele. Naona mikakati inaendelea hapa ya Iyunga Veteran, anatandika yule mpira mbele huyo Matias. Anapeleka katikati na gongwa kichwa pale na mchezaji mwenzio wa Iyunga Veteran, bado mpira upo juu kwa juu. Anamiliki nani? Anakwenda Masandawana, anajaribu kuutuliza, bado hapa chakula kinaonesha. Referee anasemaje? Umevuta jezi wewe mchezaji wa Iyunga Veteran, uwekwe chini uweze kupigwa kuelekea golini kwao. Anakwenda mchezaji wa Masandawana, uliza wenzake mko wapi? Bado pembeni kule. Yule anatoa pasi nzuri kwa jezi namba ngapi pale, unaona Masandawana inapenyeza pale nzuri, lakini Almanosa kamata golikipa Matias Baraka anamwambia nyie, wewe ni makini na wachezaji hawa. Wanakuwa kama vile hawautaki mpira, lakini ukipenyezwa ndio utaona madhara yake. Anakamata ule mpira Matias Baraka anadundisha mara ya kwanza, anambia mko wapi? Mpo mbele, na utandika mbele kule. Bongo kichwa na mchezaji Masandawana. Haya sasa nini pale, lakini Masandawana wanakuwa makini. Anapeleka ule mpira kwa golikipa wake, golikipa anaona bora fedhea kuliko fedhuli, anapeleka mpira pembeni. Wanaonaje ataukamata mchezaji Masandawana, anapiga mpira mbele, bado upo uwanjani mpira. Tulizo katika miguu ya nani? Baraka Elton anaambia wenzake nipo hapa, jezi namba 12. Haya anamfinya vizuri mchezaji wa Masandawana, anaambia wenzake fungua mizi naziweza tu kuniachia wote hapa katikati na wachachafya. Wanaangalia wapi kwa kupeleka, bado anajipanga hapa. Anapeleka mpira katikati, anapiga kizungu jezi namba 11 wa Maximilian Mkasisi, lakini anatoa boko. Bado mpira upo juu kwa juu. Anatuliza katikati bale Baraka Elton, lakini bado mpira unakuwa kwa team captain wa Masandawana. Peleka mpira pembeni. Unaona hapa David namtaftari anapeleka kwa jezi namba 9 huyu. Anaambia wenzake mkapi Baraka Msuva naye anahamisha uwanja pale, nini itatokea pale? Anajaribu kutengeneza mashambulizi huyu mchezaji jezi namba 5 wa Iyunga Veteran, lakini mpira unakuwa ni mwingi, utakuwa ni kona. Mpira utatupiwa kuelekea Masandawana. Ni kama Iyunga Star, Iyunga Veterans wanawashangaza Masandawana. Waliamini labda huenda miili yao ilivyo minene minene yenye afya ya kutosha, mafuta ya kutosha. Waliamini watawachezea kabumbu moja hatari, lakini cha ajabu Iyunga Veteran wapo fiti, wanatumia akili sana katika mikakati yao. Tuone nini kitatokea. Inataka kwa bao tatu, lakini mpira unapaa, unakuwa ni goal kick. Sandawana wanakoswa koswa hapa dakika hizi za 32 kipindi cha kwanza. Iyunga Veteran 2, Masandawana FC 1. Ibanza TV tuko live, ingia mjini YouTube, set Ibanza TV ukapate kuona matangazo haya live. Ni ndondo safi, ndondo imara ambayo inawakutanisha vijana wapenda soka katika jiji la Mbeya. Ndondo safi iliyodhaminiwa na mheshimiwa huyu anayependa kuona michezo ikiendelea ni Mheshimiwa Alfred Nyingi, mtu wa watu huyu, pamoja na msimamizi wa michuano hii Idi Kitambi, kaka wa taifa huyu. Kameramani wetu ni Ignas Rogers. Mitamboni tuna dada mwenye weledi wake katika hakikisha mitambo haisuisui, Dorin Mde, akisaidizana na pamoja na msimamizi wetu mzee wa mitambo ni Shija Masele. Ni mimi mtangazaji wako mzee wa pasi za maneno, mzee wa Free Edan Stam Petro Mabukusi, nikiwa sambamba na Hussein Peo Mbiki Bikititu. Haya sasa referee anasemaje? Offside wamekamatwa Masandawana, weka mpira chini waweze kupiga Iyunga Veteran. Anambia wapi niweke? Anambia wewe weka popote pale mradi upige mpira. Anambia sawa hapa eh. Anambia wewe nimekuelewa, weka mpira chini. Anambia sawa jamani, rudini nyuma, naweza kufikisha mimi urefu wa viwanja viwili. Anapiga mbele ule mchezaji wa Iyunga Veteran, nagongwa vichwa na mchezaji wa Masandawana, bado mpira upo kwa Masandawana. Haya sasa wanamiliki Iyunga. Iyunga papa papa wanatoa mazingi ya Masandawana katika eneo lao. Bado mpira upo katika eneo lao. Haya sasa anakwenda Iyunga Stars. Iyunga Veteran wanauliza mpira uko wapi? Unapigwa cross moja nzuri lakini gol kitu. Ah, ise. Mpira unakuwa, referee anasemaje? Ni goal kick. Offside hiyo. Mpira utapigwa kuelekea Iyunga Veteran. Mpira umechangamka sasa, mbinu zote zinaonekana, makocha walijipanga na kila mmoja amemsoma mwenzake vema.
Ndio maana tunaona mpira unachezwa sana katikati. Tuone dakika 45 za kwanza itaamua nini. Francis Watson huyu hapa anatambaliza ule mpira katikati pale kwa team captain. Team captain anapeleka mpira ule pembeni, wanazidi kuonana, lakini Iyunga Stars wanaharibu mipango hii. Anaharibu mipango ya jezi nambari 7 huyu hapa Ngasa John, anaambiwa bwana anzeni mipango upya. Anakwenda pale jezi nambari 2 huyu hapa Ibrahim Mwasote anaenda kuchukua mpira, anaambia anzisha wewe. Mrushia jezi mwenzie, wanaonana hapa sama Masandawana, wanatuliza katika deep za jezi nambari 11 huyu hapa Maximilian Kasisi anapeleka mpira mbele, unagongwa kichwa na mchezaji bado wa Masandawana. Mpira upo juu juu, Masandawana anatuliza vizuri, inagongwa kichwa cha jezi nambari 17 huyu Mbiki Mavunje. Haya sasa wanamiliki hawa Iyunga Veteran. Toa mazinga katika goli lao. Nagongwa kichwa, bado mpira upo juu juu. Anao David Naftali, lakini anazidiwa ujanja na mchezaji huyu wa Masandawana. Haya sasa anakwenda jezi nambari 8 wa Iyunga Veterani Mentu Mwambugi, anapeleka mpira pembeni kule. Uliza wenzake mkwapi, anapeleka pasi nzuri kwa jezi nambari 12 huyu. Huyu ni Baraka Elias, anazidi kupeleka mbele. Haya Baraka Msuva sasa anamfinya, lakini refa anasemaje? Offside. Umekamatwa katika mtego wa kotea Baraka. Umekamatwa katika mtego wa kotea Baraka. Weka mpira chini uweze kugongwa kuelekea katika eneo lako. Ndio sawa, tumekuelewa. Naenda huyu goalkeeper Francis Watson kwa team captain huyu. Huyu Eliasa John Juma anarudisha tena nyuma kule, bado wanao Masandawana. Nauliza tupeleke mpira wapi? Anaambia peleka unakokujua wewe. Haya, anasogeza mbele, anaambia wenzake mpo, tupo, inagonga pale juu juu, bado mpira upo juu juu. Mpira upo pembeni kule, inagongwa bado. Haya sasa wanamiliki Iyunga. Iyunga anamiliki ule mpira. Bado Iyunga anamiliki huyo, bado pembeni wanasogeza mbele. Anauliza wenzake mko wapi Masandawana hapa, anazunguluka kama pia vile. Anapelekwa kule pembeni, je ataukamata? Refa anasemaje wewe, mpira ulikuwa ni mrefu, huwezi kukamata huo. Hata ukikodisha bodaboda. Anakwenda sasa Iyunga. Iyunga anamfinya mtu, anambia wewe nenda niachie mpira. Bado mpira wanao nani? Wanao Masandawana. Masandawana anapeleka mpira pembeni, anauliza wenzake uko wapi? Anapeleka mpira ule juu juu. Refa anasemaje? Refa anasema mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Masandawana. Mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Masandawana. Anasema tumekuelewa refa. Ibanza TV tuko live. Ingia mjini YouTube, search Ibanza TV uweze kuona mtanange huu wa wanaume 22 kati ya Iyunga Veterani pamoja na Masandawana. Wote wanaopatikana katika jiji la Mbeya, kasoro ni tatu tofauti. Haya sasa bado wanakwenda Iyunga Veterani, wanapeleka ule mpira pembeni, anaambia cheza pembeni huko mpira. Inagonga vichwa, danza vichwa vinaendelea hapa katikati, wanatuliza katika deep freeze hapa mchezaji wa Masandawana, bado mpira upo juu juu. Basi anaweka mpira chini. Masandawana anasema sisi mpira wetu ni chini chini bwana. Inagonga ile mpira kichwa. Haya bado mpira ulikuwa ni mrefu, mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Veteran. Kwenda sasa jezi namba 7 huyo hapa Ndengu anaopeleka mpira pembeni, refa anasemaje? Bado mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Iyunga Veterani. Bado jinamizi la ng'ang'ania kwenda katika Iyunga Veterani. Tuone itakuwa nini? Haya sasa anakwenda kurusha mchezaji wa Veterani wa Masandawana, anawaambia wenzake mkwapi? Anambia tuko huko mbele, itambalize na bigwa cross moja nzuri na David, lakini moja kwa moja kwa mikononi salama kwa Matias Baraka. Anambia refa, ukumuona huyu katika mtego wa kotea? Anambia nimemuona, ndio maana nimepeleza kapienga. Naweka mpira chini pale. Anambia bwana anzisha chap chap wewe, hizi sijui kaka janja janja za kupoteza muda. Anambia refa, mpira unaburunguka bana, uwanja hujakaa fresh. Anambia sawa, tandika ule mpira. Atandika mchezaji wa Veterani, bado inagongwa kichwa na mchezaji wa bado Iyunga ana mpira ule. Iyunga anapiga mpira juu juu, utamkuta nani? Anaenda kutoa katika kichwa cha mchezaji wa Masandawana. Bado mpira anao Baraka Elton. Baraka Elton anacheza kimadaa sana huyu jamaa. Haya sasa mpira unaendelea, bado mpira upo juu, bado wanamiliki Iyunga Stars. Piga kofi ile moja, inamkuta nani? Msuva. Sasa Msuva alikuwa amejiandaa tandike shuti, lakini ametingwa tingwa hapa. Bado Msuva anao kifaru cha maana hichi. Anaambia refa unioni anataka ni huyo, anambia cheza mpira wewe. Bado mpira unaendelea. Bado wanao Masandawana, mfinye mtu anarudisha katika eneo lake. Team captain huyu anatandika kofi pale, inaenda mbele kwa jezi nambari ngapi huyu? Jezi nambari ngapi? Haya wanao Masandawana, jezi nambari 17 anarudisha mpira nyuma, Eliki Mavunje huyu. Anambia wenzake mko wapi? Wanaona na Masandawana. Peleka mpira katikati, jezi nambari 12 huyu. Anambia wenzake mko wapi? Anatuliza mpira lakini bado mpira unakuwa hujakaa katika eneo lake. Bado mpira unakuwa ni mrefu. Ndio haya turushe pale chap chap. Kwenda sasa Iyunga anaachana ule mpira. Iyunga anaachana, naona timu huyu hapa. Refa anaambia haya anzisha mpira, ameanzisha, bado mpira utakuwa ni juu juu. Mpira utatupwa kuelekea Iyunga Veteran. Kwenda Ngalema anarusha pale juu. Bado mpira upo juu juu. Lakini mpira unakuwa haya anakwenda Ngalema. Kwenda Ngalema anaambia wenzake mko wapi, anarudisha katika nyuma. Bado anaonana, anapelekwa tena Ngalema. Ngalema anauliza wenzake mko wapi? Anapeleka katikati lakini bado mpira kama umetoboa mguu wa mchezaji wa jezi namba 8 huyu wa Iyunga. Menti Mbugi anaambia haya bwana umecheza mazambi David Naftali.
Bisha nini, weka mpira katikati, ambia refa hata mara moja, ambia hiyo hiyo ni mazambi. Weka mpira chini uweze kupigwa kuelekea Iyunga Veteran. Wanakwenda hawa jezi nambari 12 huyu hapa, anaambia wenzake mkwapi Francis Ngalema. Anaachiwa matatizo lakini anauacha kwa jezi nambari 4 huyu. Ambia wenzake cheza Eliki Mahena huyu. Bado anaachiwa team captain. Eliasa Juma anapeleka mpira pembeni. Walijisawa hapa Iyunga, lakini mpira unatolewa matatizo katika eneo lao. Mpira utakuwa ni wa kuelekeza Iyunga Veteran. Naona Iyunga walijisawa wakawa wanaelekezana wote, wakageuka makocha. Wakaanza kuelekezana wakiwa uwanjani. Almanusura atumie nafasi hii Masandawana, lakini Iyunga Stars wakatoa mazingi. Anakwenda taratibu mchezaji wa Masandawana. Anakwenda jezi nambari 12 huyu hapa. Francis Ngalema ameachiwa ule mpira. Naambia wenzake mkwapi, anarusha mpira chap chap. Wanao sasa Masandawana. Masandawana wanao. Wanaonao nao bado Masandawana wa mpira. Anamfinya wa kwanza, anambia nenda bwana. Haya, inapigwa cross moja nzuri. Inagonga kichwa pale moja mitatu, lakini mpira unakuwa ni mwepesi kwa golikipa huyu Matias Baraka. Anakamata ule mpira, analala chini, anambia nimeshai daka hadi upepo mimi. Sembuse mashuti haya. Kama mnataka kaeni hapo mjipange mjaribishe. Niwage mnarushia mnatandika. Naambia wewe golikipa acha masiala, weka mpira chini. Na utandika ule mpira mbele. Moja kwa moja unaenda katika miguu ya nani? Msuva, Baraka Msuva. Naambia wenzake mkwapi, anatani vizuri pale, anatoa pasi nzuri kwa mwenzio, anaonana hapa Iyunga Veterani bado inarudishwa katikati, lakini wanapokonya team captain wa Masandawana. Bado Masandawana wana mpira, anarudisha tena nyuma, anaambia wenzake mkwapi fungua, anaambia tupa mbele huko na sisi tupo. Anapeleka mpira mbele, wanatuliza pale vizuri Masandawana. Masandawana wapo taratibu kama wanaongoza wenyewe vilaya, wanaanzisha mashambulizi taratibu sana, penyezo nzuri, lakini Iyunga Stars wanaona, Iyunga Veterani wanaona bana, matatizo ya nini katika goli latu. Bado mpira upo uwanjani. Unaona hapa Masandawana anagongwa kichwa, bado mpira upo uwanjani, anababulizia pale mchezaji mwenzie wa Iyunga Veterani. Dakika 40 za kipindi cha kwanza hichi namwachia mtanange huu mwenzangu Hus. Haya sasa wanakwenda bado Masandawana. Masandawana anauliza anataka pale, lakini Almanusura imegonga besela ya juu. Goalkeeper analalamika hapa. Kwa nini mnaachia matatizo haya? Kwa nini mnaachia wajipange mpaka wananijaribisha hivi? Kwa nini mnaachia nipime imani? Kwa nini mnaachia? Anafokea pale goalkeeper huyu, anaomba tusamee bana. Naona David Naftali anambia goalkeeper tumejisahau kumlazi. Anambia muda mwingine sitaongea kwa mdomo. Muda mwingine sitaongea kwa mdomo, anambia tumekuelewa goalkeeper wetu. Anakuweka mpira chini. Matias Baraka huyo anambia piga beki wake, anatandika ule mpira juu juu. Anagongwa kichwa tena pale vizuri katika deep za Baraka huyu Msuva. Anambia wenzake mko wapi huyu jamaa? Ana kimo fulani kifupi hivi unaweza kudhania hawezi mpira lakini ana utulivu mmoja hatari. Haya sasa wanakwenda Masandawana. Masandawana anagonga mpira juu juu, bado mpira upo juu juu. Referee anasemaje? Umecheza taekwondo wewe mchezaji jezi namba 5 wa Iyunga Paul Oscar. Kwenda Masandawana anauliza mko wapi wenzake. Anapiga kofi mpira vile vizuri. Bado ana jezi namba 3 huyu anaambia wenzake mko wapi? Prince Anton anakimbilia pembeni anambia njoni kuzalilisha huyo, lakini wanakuwa na akili bado wanao hapa Masandawana. Anapiga cross moja nzuri lakini inakuwa chale, lakini Almanusra. Referee anasemaje? Goal! Ni masiara ambayo golikipa alikuwa nayo katika dakika hizi hapa za 5 kipindi cha pili cha kwanza. Golikipa alikamata ule mpira lakini kama vile gloves zake zilikuwa zina maji, mpira ulikuwa ni hauna madhara, lakini akajikuta yeye mwenyewe golikipa ameongezea mwendo na kuandikia goli la pili. Masandawana 2, Iyunga Veterani 2. Golikipa anasema jamani, hivi imekuwaje hapa? Mbona ni kama siamini? Wanaambia ndio hivyo hivyo mpira ulivyo. Anaambia jamani, ni bahati mbaya, lakini mpira umepelekwa katikati. Masandawana 2, Iyunga Veterani 2. Golikipa amini macho yake ameonyesha madoido mengi, lakini kakosa kadogo, kanaweka mpira kati. Masandawana ana level scoreboard. Goli ni 2-2. Dakika 42 za kipindi cha kwanza hichi. Masandawana 2, Iyunga Veterani 2. Haya sasa Iyunga ameamka, ni mpira nini? Referee anasemaje? Ni kona. Kona itaenda kupigwa kuelekea Masandawana FC. Anachukua Baraka Msuva. Naambia wenzake cup katikati, mimi napigaga hizi zinaingia zenyewe. Naambia sawa bana. Naambia haya ongezeni katikati, ongeza ongeza hadi kipa njoo shambulia. Naambia wewe acha masiala. Naruhusiwa yule Baraka aende kupiga mpira. Naambia bado hamjajaa. Haya anapiga mpira nzuri ile. Inagonga kichwa pale lakini hey! Kuna magoli ya ajabu yanatokea katika kiwanja hichi leo. Kuna magoli ya ajabu yanatokea katika kiwanja hichi hapa. Iyunga Veteran ni kama wameenda kumsawazishia golikipa wao Matias Baraka. Goli alilofungwa naye Baraka anaenda kusawazisha vile vile. Baraka anacheka anasema hizi nazijua hizi. Nishaifunga katika viwanja vikubwa mimi. Sembuse Iyunga hapa nitafunga magoli mengi. Anaenda kumsawazishia makosa golikipa wake Matias Baraka. 3-2. Iyunga Veterani 3, Masandawana 2. Ni magoli fulani hivi ya maajabu ajabu hivi, kipa anaona kama anaichukua vile, kumbe ndo haioni vile, anakuta tu nyavu zake zinatikisika. Masandawana ana kipi cha kujiuliza?
Haya sasa wanakwenda Masandawana chap chap, inagonga mpira mbele pale. Inagonga kichwa bado inamkuta mchezaji wa Masandawana. Anajaribu tena hapo, bado anao Masandawana jezi namba 7 huyu. Andengu anauliza wenzake ukapi, anapiga kikoka. Anasema referee vipi? Referee anasema cheza mpira wewe. Cheza mpira wewe, umejitegesha wewe ni mwanaume. Jezi namba 12 huyu hapa anaambia wenzake wako wapi? Francis Ngalema analalamika pale, referee anasemaje? Referee anajisearch mfukoni. Anasema umecheza on back mchezaji wa Iyunga Veterani. Umecheza on back, anaambia refa mbona nimecheza mdogo mdogo? Anaambia wewe kwako uliona mdogo. Jezi namba 15 Godfrey Kaleba huyu anakula kadi ya njano. Godfrey Kaleba anakula kadi ya njano, anambia refa hukuniona bana, mbona mimi amenichezea hizi? Anasema nimekuona zaidi ya mara 4. Ilikuwa ni mara ya 5. Anaambia weka mpira chini. Ni eneo zuri sana Masandawana anapata free kick hapa. Ni eneo zuri sana Masandawana anapata free kick. Tuone free kick Tanzania nini? Ni maajabu ya soka haya, lakini mpira ni kawaida yake sana. Kipindi kimoja kimezalisha magoli 5. Wamejipanga pale ni Ngalema. Refari anasemaje? Mnaruhusiwa kupiga. Yule anaambia wenzake japo katikati, nani atapiga? Jezi nambari 12 Francis Ngalema au la, anapiga pale cross moja nzuri moja kwa moja, lakini goalkeeper anaona bwana, sitaki matatizo bwana, naweza nikaing'ang'aniza nikasababisha mengine, akaigonga kingwenzi. Anatoa mazinga ya wachezaji wa Iyunga Veteran. Refari anasemaje? Refari anasema mpira umeniingilia mimi, anaudulisha. David Naftali anatoa matatizo katika goli lao, anaambia bwana, matatizo peleka katika Masandawana. Team captain wa Masandawana uliza mko wapi nyie? Ndiye bwana, mbona mmejificha? Ambia peleka mbele mpira ule. Bado wanao team captain wa Masandawana wanaonyesha kwa kipa huwa kipa Francis Watson, cheza mpira wewe. Anambia sogea mbele. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaenda kutamatika. Referee anasemaje? Weka mpira, rudisha hapa. Dakika 45 zimetamatika. Masandawana 2, Iyunga Veterani 3. Hatuna la ziada. Ibanza TV tunarudisha matangazo haya studio kuu. Mimi mtangazaji wako mzee wa pasi za maneno, mzee wa Free Header Stamp Petro Mwabukusi, nikiwa sambamba na Hussein Peo, tumehakikisha kuhakikisha dakika 45 za kwanza zinakwenda salama, zinakwenda kula, hakuna kibaya kilichoharibika. Ni kameramani wetu namba 1 ni Ignas Rogers. Mitamboni tuna dada mwenye mitambo huyu anayejua kuhakikisha mtanange unaenda salama, mbamba unaenda salama, ni Dori ni Mdee akisaidizana pamoja na Shija Masele. Hatuna la ziada, kijiti tunaenda kukirudisha studio Banza TV. Ndondo safi, ndondo imara, ndondo inayokutanisha vijana wanaopenda kabumbu katika nyanda za juu kusini hapa katika viwanja vya Iyunga Stadium. Ndondo iliyodhaminiwa na Mheshimiwa Alfred Nyingi wakisaidizana pamoja na msimamizi au msimamizi zaidi wa mitanangeuni Idi Kitambi. Hatuna la ziada kipindi cha kwanza. Asanteni. Hali na nusu.
Mandevu. Mandevu. Mpira naondoka nao mimi. Mbona accuracy hiyo? Imepita humu ya chai. Imepita humu kwenye chaki humu. Mambo ya accuracy hiyo.
Oya, mrusha matangazo ndo anajifuta muda wote ni uko juu hapo, angekaa chini. Wewe unasahau wewe. Yaani uko juu hapo ni kwa vumbi limetoka wapi sasa hizi vumbi? Hapana, nimevaa hivi. Nimevaa ofisini.
Sasa
Unasemaje? Unasemaje? Nini tena? Nataka nini tena? Namba sita. Una matukio. Ah. Yaani wewe unamalizia tu muone wapi? Akiwa na hela anakwambia
Niko na
Kisha binti yako.
Aleni ninayo. Aloni ninayo, Aleni ninayo. Ndawapigia Aloni apokei simu. Jofu sijataka kumpigia na namba mambo mengi. Sasa hivi hapa niko na Doto nani dirisha. Tangu tumwandame Mbudu ndo nakutana naye leo. Asema nini naambia sasa niite ndio ila mganga nenyakana naye ya saa 3 usiku yule wakati nikamkuta hapa manyanya ana mwili amega ya watu usimkimbie sana bonge jitu cheki hao bonga.
Kocha kang'oa meno. Ili marefu hajatupa majina.
Ah, wewe unamjua yule dada anaitwa nani?
Eh, naitwa dada.
Eh?
Eh.
Ah, umeona sasa?
Sasa utamtajia.
Anaitwa Mswahili. Ah, umeona sasa? Ulikuwa unajua?
Utamfilisi.
Eh?
Utamfilisi. Maana ndo anaanza kukuonga wewe.
Hapana, kuna sehemu ananiongaga huyu. Au sio?
Yaani hapo ndo kama na mategemeo hapo kaingiliwa. Hamna mtu hapo.
Chukueni kwa yungu.
Kwenye benchi la ufundi kwenye kameramani hapo, kwa kameramani. Basi kama upaoni basi uwanja wa Iyunga hujui. Maana hiki ndio kidude ambacho kiko kirefu kuliko vyote. Wewe ukioni wapi? Au unaujua uwanja wa mpira au kwenye uwanja wa netball? Wewe bwana, uwanja wa football ya viwanja vya Uyunga bwana, wewe vipi bwana? Wewe wapi? Au unasikiaga? Eh? Wewe kameramani, wewe kideo unakiona kideo? Kama wewe
Kula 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 mimi wanakati jioni. Mwenye unajijua kibofu chako. Wanataka tafuta mkanda ndoo tena ukae nayo ulale nayo. Au kisado. Anaingia sasa. Sasa hapo.
Hamna boss siongea.
Kwambia umeongea mara mimi umenitukana.
Ni Martin vipi mwanangu?
Ah, wewe nani wala usichote.
Martin Martin vipi mwanangu? Wewe Sopa. Yako. Angalia vile umelewa. Basi.
Wewe anakuja huyo. Nishukuru mimi shemeji.
Dakika 3 wewe ni speed. Dakika 80 basi. Wewe dakika kidogo sawa.
Kula. Ondoke nao huwa.
Kwa sababu yangu msupa.
Kama sasa
Wewe mwenyewe.
Zenye mfanano
Kiongozi kwa yuko serious. Mwaka huu uko serious kiongozi. Huyu ameshatoka moja kwa moja nani?
Wanaingia, ila sio huyu. Kama anaingia huyu alafu Wajigwa. Wajigwa.
Sio kucheza pale
Haya, huyu anatoka nani sasa?
Sijui alikuwa hapo.
Huyu ndo nani anaitwa? Huyu sikia. Oya. Wajigwa. Baraka. Baraka. Baraka yetu. Dada mwanangu.
Yep.
Wajigwa.
Na mpira unaona umeanza kwa kasi hapa. Kipindi cha pili. Naona mpira umeanza kwa kasi. Mpira umeanza kwa spidi ya hali ya juu. Masandawana naona wana jambo la kujiuliza hapa. Je, Veteran anaweza kung'ang'ania msuli mpaka kipindi cha mwisho? Ngoja tuone. Gonga kichwa vizuri kabisa huku. Refa anasema nini? Naona mwenzako umemtia kiwiko cha kichwa. Mpaka nadhani kapigwa na jiwe. Bila kuchelewa Masandawana wanaanza sasa mpira huu. Jezi nambari 15 anaanguka mwenyewe hapa. Inagongwa vizuri kabisa jezi nambari 11. Pigwa pembeni kule kusini mwa uwanja huku. Inagonga kisigino vizuri kabisa jezi nambari 3 anadribble vizuri kabisa. Anao bado Masandawana ananopisha kwenye njia vizuri. Anambana kina unatolewa kwenye hatari huku sasa. Nini hapa? Offside. Kamata kwenye mtego wa kuotea Baraka huyu. Haya, mpira bado upo ule papatu papatu na mwenyewe. Sasa wanayo sasa Veteran anaweka pembeni kwa Baraka, jezi nambari 9 mgongoni huyu. Baraka sasa naye anaipitisha kwenye njia. Wanakimbizana jezi nambari 14 huku Elias Juma na jezi nambari 4 Ezekiel. Walikuwa wametoshana misuli ya kutosha lakini amecheza mazambi. Unapigwa kuelekea Iyunga Veteran.
Dakika 46 mchezo kipindi cha pili. IYUNGA Veteran 3, Masanda Wize,
Sisi hapa sisi.
Masandawana 2. Game bado iko live na Ibanza TV. Nikuletea matangazo haya, sauti ni mimi Hussein Pombe Kibikititu nikisaidiwa na mwenzangu Stan Petro Mabukusi. Kwenye kameramani tunaye Ignas Rogers, mitamboni naye dada Doreen Mde ndio anatuletea picha hii na kuhakikisha mitambo haikatiki katiki, tukiongozwa na bosi kubwa Shija Marcel.
Ruka juu, ruka juu. Katia refu sisi.
Tuko live.
Kaka kaongezeka.
Mpira unapigwa juu juu vizuri kabisa, unagonga kichwa kina unakosa hapa, anasema refa nini, amesukuma.
Uongo, sisi.
Napigwa kuelekea upande wa maveterani. Masandawana wanakwenda kupiga free kick ile, jezi nambari 14 captain huyu Elias Juma. Kimbilia mpira ule haraka haraka bila kuchelewa. Mwamuzi hataki kupoteza alama, akasimama pale pale palipotokea tukio, anaambia weka hapo. Naona mchezaji wa veteran ana gadi kabisa pale pale, jezi nambari 5 mgongoni huyu. Anaitwa Oscar Paul.
Oye, kipa ongea nao.
Refa anasema ukuta weka hapa. Wanachopu vizuri kabisa, kuna picha kwenye njia nini? Hatari. Natoa kwenye hatari hapa na jezi nambari 8 mgongoni huyu. Center half moja imejaa imeshiba vizuri kabisa. Ni nini?
Kipa kwa kwanza.
Unaona pale kuna sitofahamu. Mwanadada unaona anawarudisha nyuma. Mwanadada huyu Catherine William, line 1 huyu, mwamuzi wa pembeni Wilbert huyu, Catherine Wilbert. Wakati katikati tunaongozwa na referee Ngole Mwangole, saidiwa pembeni kule na Msajigwa Mwaka Perere. Pigwa hatari, kipa anapangwa, gonga ngome vizuri kabisa hapa huyu veterani. Yuko makini kabisa, bado ana Masanda wana jezi nambari 4 mgongoni. Eliki Mahena anagongwa, bado ipo, anagongwa kichwa tena na piga shuti hatari, gol! Goli hapo dakika 49. Masanda wi, Masanda wize, Masandawana. Wasazi wa nyanda za juu kusini wana square moja hapa. Wanasawazisha goli ni 3-3. Kipindi cha pili dakika 45 Masandawana anasawazisha hapa, inakuwa ni 3-3. IYUNGA Veteran ni 3, Masandawana 3. Ni mpira ulikuwa wapiga ni kupige, ilihamishwa upande tu upande, lakini ndio ikagongwa kichwa ikatua bila mabeki wakabaki wanashangaa, bila kuchelewa akakandamiza msuli wa kiume pale moja kwa moja kambani. Mlinda mlango wa IYUNGA Veteran imemshinda Matias Baraka. Sasa mpira umechangamka huu, naona anagadi vizuri kabisa mpaka mpira unatoka. Huyu jezi nambari 10 mgongoni Eric Friday, huyu beki kitasa wa IYUNGA Veterani, gongo kichwa vizuri kabisa huku kwa jezi nambari 5 huku bado anayo,
Katoa yeye nje.
nakuwa nini, ni wakurushwa mpira wa kurusha kuelekea Masandawana. Mwamuzi anasema umekosea kurusha, umerushia ndani. Kwa hiyo sasa inakuwa faida kwa Masandawana, jezi nambari 15 Agai Kakuyu karusha mpira. Mwamuzi anasema ni nini? Ni faulo amefanyiwa huyu mchezaji wa Masandawana. Naenda kupigwa free kick kuelekezwa lango la IYUNGA Veterani. 3-3 mpaka sasa. Leo ni piga ni kupige. Narudi nyuma huku huyu mchezaji wa Masandawana bila kuchelewa. Na gula la kushoto anaweka katikati mrefu kabisa kule na mkutana na gongo kifuani vizuri kabisa. Bado hivyo anatolewa kwenye hatari hapa. Anaondolewa kwenye hatari hapa huyu beki wa Veterani. Nakwenda kurushwa na Masanda Wize, bado anayo. Lakini nakuwa koto chumba na sebule, mpira kama umegonga ukutani, kumbe kwenye mguu wa mtu, nakuwa kurushwa kuelekea Masandawana. IYUNGA Veteran anakwenda kurusha mpira huu bila kuchelewa, na rusha wapi, kasharusha tayari.
Anauliza nini? Mgonga mwenye kifuano kwa kurusha huo. Masandawana anakwenda kurusha mpira huo. Anarusha vizuri haraka haraka bila kuchelewa. Anagonga pasi vizuri, anapiga kile mwenye namkataa. Leo wamekutana wenye viwango, wanatoshana nguvu vizuri kabisa. Bado mpira ule. No nani? Unaingilia kati na unautona na kurusha huko. Masandawana anakwenda kurusha jezi nambari 12 huyu Francis Mwalema anakwenda kurusha mpira huo wa Masandawana huyo. Wamesharusha za laka laka bado nayo. Anagonga vizuri kabisa kwa Masandawana na anagonga na pasi kwa uzuri kabisa katikati ya uwanja hapa. Center full anaamua ipeleke juu juu na mguu wa kulia, wataki kuchelewesha muda. Nagonga anakuwa kurushwa. Ni offside. Jezi nambari 7 Masandawana ameotea huyo. Andengu Andengu. Pigwa juu juu bado Andengu Andengu anazuia mpira huu. Pigwa pembeni jezi namba 11 vizuri kabisa. Haya, tupimane ubavu, nani ana pumzi hapa? Tuone nani pumzi kisoda wamekamata wanayo tena. Jezi nambari 17 huyu Eric Mavunje. Anagonga pasi kwa mwenzake huku Masandawana anaweka juu juu huku vizuri ndani ya kuna hatari. Ipo jezi nambari 15 ni onside. Inapigwa vizuri. Goal kick. Yunga Veterani alijua ni offside, lakini bado ilikuwa ni onside. Sema alikosa utulivu huyu mchezaji wa Masandawana. Akaamua kupopoa. Uzuri huku tuna miti mirefu tu ambayo na sile miti ambayo yenye matunda. Laiti kungekuwa na miembe ama machungwa, basi hatimaye mengi ingekuwa yameshaanguka chini. Maana alipiga ndege moja juu sana hivi. Aling'ata meno barabara. Alizani mpira unatoboa mwili kama risasi. Meshaanza kipa huyu Baraka huyu Matias Baraka wa Veterani, lakini bado Masandawana anaigonga huku. Anaingilia kati huku mchezaji wa Veterani, bado Masandawana anatani vizuri jezi namba 14 huyu. Team captain anahusika kwenye matukio mengi, ananyang'anywa mpira. Veterani sasa anapisha kwenye njia. Inagonga kichwa kuona tu bado anayo Veterani, inagonga vizuri, anapigwa kisigino huku, anaikosa Masandawana sasa. Taratibu inagongwa pasi. Jezi nambari 15 anapiga vibaya huku bado. Bado anayo sasa. Veterani wanayo sasa, anapitisha kwenye njia huku. Jezi nambari 4 mgongoni huyu. Ezekiel anaweka kwenye njia na mwingine ana block captain huyu. Yani huyu captain ana mapafu ya mbwa. Kila tukio yeye yupo anahusika, mbele yupo, pembeni yupo, kati yupo. Yaani unaweza ukauliza anacheza namba ngapi, unaweza ukasema sielewi. Kila upande yupo. Inabidi akitoka tumkague na tumpime kama huyu ni binadamu au aliens huyu kutoka sayari nyingine. Maana kila upande yupo. Free kick inakwenda kupigwa. Nini? Free kick inapigwa hiyo. Jezi nambari 2 Masandawana Ibrahim Wasote anapiga juu juu bila kuchelewa. Bado ipo kwenye njia huku, anamkaba vizuri na tani vizuri nao Masandawana anaona zuia vizuri, anagonga pasi kwa moja, anaiweka vizuri, anagonga huko nini? Inaondolewa kwenye hatari hapa. Veterani sasa wanayo, anaangalia ipige wapi? Anaingiliwa lakini refa anasema nini? Mazambi. Jezi nambari 17 Masandawana Ndengu Ndengu. Eric Mavunje alifanya mazambi. Anatoa fair play, mchezo wa kiungwana huu. Anaonyesha ungwana kwenda kumwona, bado anaanza pembeni huku. Jezi nambari 7 Ngasa John anaiweka juu juu kwa Veterani, anaipitisha kwenye njia sasa. Taratibu Francis Watson kwenda kunyaka mpira huo. Huyo sasa mapafu ya mbwa. Weka pembeni kabisa, mwendo wa ngili huku sasa, mkia juu. Masandawana pembezoni mwa uwanja kule wapo sasa vizuri kabisa, na tena gula la kushoto huku. Hatari inagongwa lakini ipo. Bado ipo, anatuliza kama alishakupiga na usa kidogo. Anaikosea huku. Anaweka bado ipo. Refa anasema nini? Iweke hapo, kufanyiwa mazambi huku mchezaji wa Veterani. Bila kuchelewa anaianza fast. Mwamuzi anasema weka mpira chini huko. Sheria ya mpira ambako uweke chini utulie ndipo uanze. Usidunde dunde wala usitembee mpira, unatakiwa utulie. Ni 3-3 dakika ya 56 ya mchezo. Veterani 3 Masandawana 3. Pigwa vizuri kabisa, ndipo kifuani vizuri, pasi moja madai kina anakosea jezi nambari 6 mgongoni wa Veterani, anaweka pembeni huku. Suva sasa anafanya nini? Anampa mwili bado inakuwa ni nini? Kona.
Goli hilo. Goli hilo.
Naona Baraka Msuva anashangaa mwamuzi nini? Naona alikuwa anaona anataka kumuongopea mwamuzi kwamba ni penalti, lakini mwamuzi asema hapana, wewe nimeiona nyepesi sana hiyo. Ni mchezo wa kiungwana akaufanya, nenda kapige kona kule. Jezi nambari 6 huyo anakwenda kupiga kona wa Iyunga Stars, Abdallah Saidi, Iyunga Veterani. Na ndugu yangu ananisawazisha hapa. Weka vizuri sana Saidi huku. Nagonga kichwa vizuri hatari nini inatoka kwenye hatari huku bado ipo. Tena Saidi anayo tena, Abdallah Saidi anayo tena. Anajaribu kucheza nao, anatani vizuri kabisa. Anaweka mguu kushoto tena anapiga fyongo huku. Wanainasa Masanda Wine. Wanayo anabadilisha kwenye njia huku sasa jezi namba 7 anaiacha uani mwenyewe. Pigwa pasi vizuri kabisa. Bado zinagonga tatu namba 4. Bado anayo jezi namba 4 huyu. Zakiel anaiweka vizuri lakini anakosea pasi pale. Inakuwa nyepesi kwa mlinda mlango wa Masandawana. Francis Waston anaiweka juu bila kuchelewa, anaitaka pointi 3. Nagonga lakini bado ipo, anayo sasa jezi namba 17 huyu. Yekwa pembeni ajabu namba 7 na lakini bado ipo tena jezi namba 8 Masandawana anatisha lakini anayo tena. Neka jezi namba 11 Max Kasisi huyu anaipiga kwa nyepesi kabisa kwa Matias Baraka. Goalkeeper huyu anaiweka juu juu huyu Iyunga Veteran. Wekwa kifuani huku lakini bado anakuwa ndefu, anainasa tena huyu. Mapafu ya mbwa, mapafu ya ngili. Weka juu juu kule captain huko anagonga hewani, ile kwa kifuani, onside ipo hiyo. Anaweka vizuri, anajaribu kunituliza vizuri lakini bado. Masandawana wanayo huko, anagogeana vizuri kabisa nje ya box hapa. Jezi namba 4 anaweka pembeni huko kwa captain wake. Anainua juu juu huku, tuone nini inatokea. Nagonga kichwa bado huku. Naona bonde anazengea zengea. Bado anayo, papato zinaendelea, zinagonga pasi nzuri kabisa, Masandawana anayo huku. Anatani vizuri lakini anakuwa anakosea hapa. Jezi namba 5 sasa wa veteran anaichukua huyu. Anaitwa nani? Oscar Paulo. Anapita nao tena lakini anapewa mwili bado anajikata tamaa. Lakini anaharibu na kuwa Masandawana anaichukua sasa hapa, anagongeana hapa jezi namba 14 captain huyu. Anaweka pembeni, anapitisha vizuri kabisa onside. Pitisha kwenye njia jezi namba 15 huyu. Naweka katikati huku. Nini inaokolewa hatari? Anaigusa nao! Hey! Tungesema lolote, tungesema chochote. Kwa hali ilivyo sasa, naona Ndengu alikosa utulivu, mpira ulivyokuja ulivyodunda aliweka hivyo hivyo, ukapaa juu ya lango. Mchezaji wa Masandawana huyu alikosa utulivu wa Ndengu. Imekuwa almanusura kwa Iyunga Veterani. Haya, jezi namba 15 anayo sasa huyu. Agai inaiweka juu juu, bado huku inachezwa vizuri kabisa. Ndengu anaikimbilia vizuri lakini inakuwa ni ndefu na kuwa kushwa kuelekea Masandawana. Jezi nambari 15 wa veterani huyu anakwenda kurusha mpira. Godfrey Kaleba. Haya, sasa inafanyika sabu hapa. Masandawana wanafanya sabu. Jezi nambari 17 anatoka Eric Mavunje, anaingia jezi nambari 10 William Gindo. William Gindo huyo naingia sasa jezi nambari 10. Ukiona jezi namba 10 bado iko nje, ujuazi kuna tatizo bado linaendelea. Sandawiza amefanya mabadiliko toka jezi nambari 17 Eric Mavunje ameingia William Wandengu. Tuone naye anaenda kuwapa nini Masandawana. Masandawana anaweka katikati vizuri kabisa hapa, inakuwa nini? Inakuwa mrefu sana, inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick ile. Naona kocha yupo kuangalia kikosi chake hapa. Kocha huyu wa Iyunga Veterani William Masika. Naona anatafakari nini afanye. Gongo kichwa vizuri kabisa, ipo hiyo. Masandawana wanayo.
Ujijia magoli matatu yametoka.
Nikuletea matangazo ya sauti ni mimi Hussein Piombiki Bigititu, nikiambatana kabisa na mwenzangu Stampeto Mabukusi, na kwenye mitambo tukiwa na dada yetu huyu Dori Mdee. Inagongwa vizuri kabisa nini kule, inakuwa nyepesi kwa mlinda mlango, tukiongozwa na bosi kubwa Shija Masele. Kameramani wetu ni Ignace Rogers anayetuletea picha ngavu unaoiona hapo. Veterani sasa anaweka pembeni kwenye njia ipo onside hiyo. Jezi nambari 4 huyo Ezekiel anaangalia ipige wapi, anapisha kwenye njia lakini anaiblock vizuri hapa Masandawana. Natulia, angalia ipige wapi, anagonga vizuri kabisa kwa captain huyu. Captain angalia ipige wapi. Refa anasema nini? Mwamuzi anaenda kutoa onyo pale kwa mchezo si wa kiungwana.
Kandengu mbele. Ndio mbele hapo.
Neka kwenye mambaga vizuri, jezi nambari Ezekiel anaiweka pembeni, jezi nambari 16 huyu veterani wanaenda sasa. Kambiaso huyu anaiweka, lakini mwamuzi anasema ni offside. Kakamata kwenye mtego wa kotea hapa, jezi nambari 5 wa veterani huyu Oscar Paul kakamata kwenye mtego wa kotea. Mchezo unaendelea huku sasa, pembezoni mwa uwanja, jezi nambari 15 Agai Kakuyu anao sasa, anagonga pasi nzuri kabisa kwa jezi nambari 3 huyu. Anaweka vizuri Prince Anthony kaiweka vizuri, lakini bado anayo sasa. Hatari huku. Anaiacha kwenye kisi nyuma, lakini wanakwenda kuiokoa vizuri kabisa sasa. Veterani sasa wanambamba sasa huku katikati ya uwanja, anakamata anamvuta kabisa. Mwamuzi anasema nini? Anamuonya hapo na mwamuzi anajipapasa vizuri kabisa. Natumai kadi ya kwanza ya mchezo. Kadi ya pili ya mchezo hii. Jezi nambari 11 anakula kadi hapa Maximilian Kasisi. Ni kadi ya timu hii. Kajitolea kwa ajili ya timu. Maana ilikuwa ni hatari. 3-3 dakika 64 ya mchezo. Bila kuchelewa veterani anaweka juu juu huku. Nini nagonga kichwa na udisho jezi nambari 14 Ezekiel inamshinda hapa, inamgonga kama ukutani vile. Anashindwa control bado anatani vizuri, anagonga jezi nambari 5 wanagonga vizuri kabisa huku. Bado anayo, anaondoa, anaipeleka mbali huku Kasisi. Anateleza peke yake huku kunini sasa. Inakuwa nyepesi kwa mlinda mlango, taratibu anaikamata. Anatisha kurusha na mkono wake wa kulia, lakini anasema subiri. Napiga kwa mguu wake wa kulia juu juu katikati ya uwanja. Haina mwenyewe anaruka, lakini anamtegea mwamuzi, anasema twende fair challenge hiyo. Jezi nambari 16 anamwambia twende mbele pale. Bado anaingilia kati, wanayo sasa Masandawana, jezi nambari 3 mgongoni, Prince Anthony anayo. Piga pasi nzuri moja sana hapa. Anaipitisha vizuri tena huku. Bado anayo Masandawana katikati ya uwanja. Anainua upande wa pili, anahamisha uwanja huko kwa kifuani vizuri, mambaga safi. Inakili inakuwa ndefu. Inamshinda huyu Agai Kakuyu. Inaweka kwenye kifua na kwa kama ukuta umedunda. Inakuwa nyepesi kwa mlinda mlango. Bado anayo Masanda Wize. Wanagongeana vizuri kabisa katikati ya uwanja na tani kabisa. Bado anayo, anaweka konga, lakini mwamuzi anasema nini? Kapteni kachezewa mazambi. Wanafanya nini? Kuna mabadiliko yanafanyika huku. Veteran anafanya mabadiliko. Naona Baraka Msuva naye anakwenda nje. Jezi nambari 7 inatoka. Sasa John anatoka. Na Baraka Msuva anatoka. San Iyunga Veteran anafanya mabadiliko. Anaanza follow lakini inamgonga hapa. Bado na Masandawana anaigonga huko bila kuchelewa. Napeka pembeni lakini bado anaiblock tena, ipo hiyo kwenye njia. Inapigwa tena na urudishwa pembeni, gonga kichwa tena hapo, mpira bado hujatulia. Kila mmoja anazitaka pointi 3. Mpira unakwenda kurushwa hapa sasa. Wanao sasa Masandawana anagonga kichwa, bado ipo nayo hapa. Bado ipo jezi nambari 3 wa Masandawana huyu Prince Anthony bado anayo. Nyesha mwili nini?
Ni wa kurushwa kuelekea Iyunga Veterani. Jezi nambari 15 anakwenda kunyang'anya mpira ule. Gai Kakuyu nini? Naona amepata itilafu kidogo huyu jezi nambari 3 Anton Prince yuko chini. Naona Prince Anton yuko chini. Jezi nambari 3 wa Masandawana amepata itirafu kidogo. Naona captain wa Masandawana anakwenda kulalamika pale. Refa anajaribu kuwatuliza na kuwaweka sawa.
Sasa kocha anaenda kufanya nini sasa kule?
Hiyo ndo mambo ya ndondo hayo. Ndondo Cup ina raha yake bwana. Vitu kama hivi. Ndani unapata burudani, nje pia unapata burudani. Unaongeza vitamini vya mwili tu. Nagonga kichwa tena. Naona Iyunga Veterani walijisahau. Mwacha mtu karuka free header peke yake pale Masandawana. Lakini bahati ikawa upande wao, mpira umetoka nje, ukawa ni goal kick. La sivyo tungesema chochote. Kwa dakika hizi, kwa muda huu, yoyote atakaye tanguliwa kwa sasa, inaweza kuwa biashara imemkata au itakuwa kama yale yale dakika za jioni. Ngoja tuone. Napigwa juu juu vizuri kabisa. Bado ipo jezi nambari 5 anaigonga pasi moja, inakuwa pasi mkaa. Wanayo sasa Masandawana, anaigonga vizuri, anagonga anagongana hapa ina mwenyewe. Bado ipo Iyunga Veterani sasa wanayo. Anaiweka juu juu bila kuchelewa kwa pembe katikati ya uwanja, anakwenda anagonga tena Masandawana anarudisha, anagonga tena kichwa huku. Iyunga Veterani wanaweka kifuani vizuri kabisa, jezi nambari 12. Gonga pasi vizuri kabisa, Veterani bado anayo. Nenda pembeni bana pisha, lakini inablokiwa vizuri kabisa huyu mchezaji wa Masandawana, jezi nambari 11 huyu William Kasisi. Tuliza, lakini anaingiliwa mchezo ule. Haya sasa bado ipo. Bado anayo jezi nambari 8 mgongoni huyu. Itakwenda kutona na kurushwa huku. Masanda anaenda kurusha bila kuchelewa, anahitaji pointi 3. Wanazitaka kabisa, hataki kuchelewa. Mwamuzi anasema ni nini? Ni madhambi yamefanyika hapa. Na jezi nambari 16 wa Veteran amefanya madhambi. Biaso amefanya madhambi hapa. Naona pale wako watu wawili, jezi nambari 15 Gai Kakuyu. Tuone nani atakayepiga. Gai anaiweka vizuri kabisa, nagonga kichwa nini, na mpira unapita bila kupingwa ule, hauna mwenyewe. Mpira umepita kama Chama cha Mapinduzi bila kupingwa. Ngoja nirudishe matangazo kwa mwenzangu Stan Petro Mabukusi anipokee kijiti hichi na mimi nenda nikapoze koo dakika hizi za jioni, tuone nini kitakachotokea.
Asante sana ndugu yangu Hussein Peo kwa kuzilindima zi dakika zako mpaka hapa dakika ya 70. Mimi mtangazaji wako niliyepokea kijiti hichi ni Stan Petro Mabukusi, mzee wa pasi za maneno, mzee wa free header. Nitakaenda kwa kutamatisha dakika 90 za mtanangeu kati ya wanaume hapa Vijeba 22 kati ya Iyunga Veteran vs Masandawana ambao mpaka sasa ni ngoma nagwa, wote hawajaheshimiana kwa bana, nani mheshimu mwenzie, hakuna aliyekubali hapa. Tuone inaenda kuanzishwa na Iyunga Veteran na gongwa juu juu moja kwa moja, lakini refa anasemaje? Ielekezwe huko huko Masandawana, ielekezwe huko huko Masandawana. Dakika 71 ya kipindi cha pili hichi, tuone nani ataibuka mwanaume kati ya wanaume hapa. Refa anasema jezi nambari 16 piga ule mpira, anapiga juu juu, na moja mbili tatu, na almanusura wa jamaa wajitupie, lakini mpira unaelekea pembeni. Anakwenda sasa mchezaji wa Veteran, rudisha nyuma kwa jezi nambari 12, lakini anateleza teleza pale mwenye bado anawapa Veteran, wanakwenda Veteran jezi nambari 16 huyu Kambiaso anapiga pale katikati, inaenda moja moja, lakini inakuwa nyepesi kwa golikipa huyu. Ambia wenzake mkwapi Francis Waston anapeleka mbele, bado ipo juu juu, inapigwa tikitaka pale. Haya sasa wanakwenda Masandawana, bado mpira ipo juu juu, gonga ule mchezaji wa nani, team captain wa Veteran anatoa mazingira katika goli bado sasa ametokezea mtu kama kipanga pale.
Eze.
Peleka ule mpira juu juu kwenda sasa Iyunga Veteran.
Mchezoni muda wote.
Anauliza wenzake mko wapi, anatambaliza pale pembeni kwa jezi nambari 14 huyo hapa. Anambia wenzake mko wapi, anambia tupo huku. Anapeleka mbele kwa jezi nambari 6, anamwambia cheza mpira wewe Abdallah Saidi. Anarudisha tena nyuma. Bado ana huyu mchezaji wa Iyunga Veteran bado wamepokonya mpira wa Masandawana. Mpira unakuwa ni nje.
Sawa, Eze hapo tunamsaidia fullback.
Mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Iyunga Veteran.
Eze hapo tunamsaidia fullback.
Taratibu, mgongo kichwa kimoja cha chini chini kile. Anatoa mazingi katika eneo lao hapo Iyunga Veteran, bado mpira upo juu juu. Anatuza katika deep freeze za mchezaji wa Iyunga, wanaweka chini ule mpira, anasema bwana mpira sisi ni chini chini. Referee anasemaje? Mpira utapelekwa Masandawana, wanaweka mpira chini. Achio mchezaji bado anauacha mpira ule Iyunga Veteran. Anambia wenzake sogea Lameki huyo, anapiga mpira juu juu. Mgongo wa kichwa na mchezaji wa Masandawana, inarudishwa katikati. Haya, wanao Iyunga Veteran. Anafinya, anambia nenda niachie mpira bwana. Anapiga, anatoa pasi pembezoni, bado Iyunga anaondoka. Lakini ule mpira unakuwa miguuni kwa mchezaji wa Masandawana, anatoa mpira nje, hataki matatizo katika eneo lao. Naona kuna mchezaji wa Iyunga Veteran yupo chini. Refa anamwambia ndugu yangu nini? Anambia sielewi nipo wapi hapa. Anambia upo uwanjani Iyunga, katika viwanja vya Iyunga. Anambia sawa refa. Naita msaada wa matabibu. Lala chini kabisa, inaonekana kapata majeraha makubwa mchezaji wa Iyunga Veteran.
Ngoja kwanza kiongozi.
Naona anaingia daktari wao pale kwa taratibu, shika na maji ya kunywa. Anaambia mimi nawajua vema wachezaji wangu, taratibu pale anaenda. Refa anamwambia una uwezo kunyenyuka? Anaambia na uwezo lakini bado sioni vizuri. Anaambia haya, nyenyuka mwanaume wewe, cheza mpira. Anamuonesha mkono wa kushoto una vidole vingapi? Anaambia 11. Anaambia bado haujawapo timamu, nenda nje kapate msaada zaidi wa matibabu. Naona anaenda daktari pale, anamuuliza nini ndugu yangu unaendelea? Anambia refa, mbona kama upo fresh? Lakini unaonyesha ishara ya sabu, anahitaji mabadiliko, mchezaji hawezi kuendelea na mtanange huyu, inaonekana kaumia kweli kweli, jezi nambari 15 huyu Godfrey Kaleba. Anamwambia refa, zimenitosha hizi dakika. Naona matatizo anayaandaa Iyunga Veteran, anaongeza nguvu. Ingia kipande cha baba huyu, jezi nambari 13. Ah, inagonga kocha moja moja kwa mpira, lakini inakuwa ni nyepesi kwa goalkeeper wa Masandawana.
Kama kuna kitu
Naona tena kuna mchezaji yupo chini wa Masandawana.
yule arudi tena.
Refa anaenda kumuuliza kulikoni, anamwambia nipo fiti. Niko fiti. Anambia sawa, chukua mpira. Matias Baraka anaulisha pembeni kwa jezi nambari 15 ambaye ni Agai Kakuyu, anaopeleka pembeni. Wanaonana hapo katikati, bado mpira upo juu juu. Refa anasemaje? Anasema ni mazambi, mchezaji umechezewa, mchezaji haya anakwenda Masandawana taratibu pale, anaonana. Anagonga pasi 1 2 3, anauliza wenzake mko wapi, anapeleka pembeni. Wanaonana vizuri hapa Masandawana, kama wanatafuta kitu. Jezi nambari ngapi? Wanaambia wenzake, anamfinya, anamrudisha, wanapokonya mpira wachezaji wa Iyunga Veteran, wanapeleka pembeni.
Kambiaso wewe.
Nana hapa Iyunga anatoa pasi nzuri, bado Iyunga. Iyunga sasa anataka mchezo, jezi nambari 4 huyu hapa, anaambia wenzake mko wapi? Bani Ezekiel anaambia wenzake mko wapi? Bado anao Iyunga. Anapokonya mpira Masandawana, anapokonya mpira katikati, mpira unagongwa taratibu vile. Taratibu mpira unauliza wenzake mpaka ongeza mbele, anaongeza mwenyewe, anasogeza mbele kidogo, anapigwa lakini bado mpira anao mchezaji wa Masandawana. Na bado anao mpira, anazidi kuondoka utaratibu, anaambia wenzake fungua mbele, anatoa cross nzuri lakini inakuwa ni boko. Anapokonya mchezaji wa Iyunga Veteran, Iyunga Veteran wanao. Anauliza wenzake mko wapi, anatambaliza pembeni pale, tuone itaenda kuzaa nini hapa. Kwenda mchezaji jezi nambari 4 huyu Ezekiel anamwambia wenzake mko wapi? Fungua fungua, anatandika pale katikati, inaenda kutoa nini? Anatoa pasi boko. Anakamata sasa Masandawana. Masandawana anaondoka safari moja, anzisha nyingine, taratibu taratibu, bado anayo mpira mchezaji wa Masandawana, anauliza kamba wenzake mko wapi? Anambia tuko pembeni, anatambaliza pembeni kule. Wanao bado wachezaji wa Masandawana, jezi nambari 15 naye anapeleka pasi nzuri. Haya sasa wanakwenda Masandawana. Masandawana anatandika cross moja nzuri, lakini inakuwa nyepesi moja kwa moja kwa goalkeeper Francis Watson. Kamata sasa mchezaji wanao sasa wachezaji wa Iyunga Veteran, anauliza wenzake mko wapi? Anambia tuko pembeni huko. Anasogezea mwendo, bado anaoiunga mpira huko. Iyunga anageuka, anauliza wenzake mbona mmejificha? Anambia tupo bwana, tupelekee mpira huo. Haya wanaonana hapa Iyunga. Iyunga anatoa pasi nzuri moja penetration, lakini mpira unakuwa bado anao Iyunga, jezi namba 4 huyu Ezekiel, lakini mchezaji wa Masandawana anatoa mpira nje. Toa mpira nje, mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea Masandawana. Refa anasema Iyunga Stars iweze kutupa huu mpira.
Kambiaso.
Refa anasema Iyunga Stars iweze kutupa huu mpira. Wanazidi kusomana wachezaji. Wanazidi kusomana kwamba nani anaweza kaondoka na pointi 3. Dakika zinazidi kuyoyoma za kipindi cha pili. Refa anasemaje? Anasema umerusha mpira kama umebonda kitu.
Tena hiyo Kambiaso.
Naona sabu inafanyika huko. Refa anasema rusha tena Iyunga. Nilikuwa sija kurusha, uliamua kurusha mwenyewe bila kupata kibali kutoka kwangu. Anaenda kujianza mbali huyu mchezaji. Tupo ule mpira.
Hapa bado Masandawana mpokonya mpira. Masandawana chop juu juu, tamkuta nani mpira? Bado anaupo uwanjani mpira, anakamata mchezaji wa Iyunga Veteran jezi namba 16 huyu, anamfinya vizuri, anambia atumia nguvu uone. Referee anasemaje?
Mpira umetoka.
Referee anasemaje? Anasema ni faulo. Mchezaji wa Masandawana amemchezea mchezaji wa Iyunga Veteran. Referee anapuliza kipenga, anauliza ruhusiwa, anamwambia referee nilichezewa mazambi mchezaji wa Iyunga Veteran huyu hapa. Anashika kiuno chake, anavuta pumzi kidogo. Naona kuna sabu inafanyika hapa na msimamizi wa michuano Idi Kitambi hapa anambia jezi namba 13 wa Masandawana, nenda kaongeza nguvu katika timu yako. Gongo juu juu, referee anasemaje? Mazambi. Mpira utapigwa kuelekea Iyunga Veteran. 3-3 mpaka sasa. Dakika ya 77, 3-3 Masandawana 3, Iyunga Veteran 3. Anzisha pembeni kule Masandawana, anauliza mko wapi, anatambaliza mbele juu juu.
Uongo.
Bado mpira hapo juu juu, anamiliki nani sasa mchezaji wa Masandawana, lakini mpira unakuwa ni mrefu.
Unaubisha mpira.
Mpira unakuwa ni nje. Bado unakuwa ni mpira wa kutupwa kuelekea Iyunga Veteran. Kwenda kujianza mbali mchezaji wa Masandawana. Inatupwa kama imepigwa kona vile, 1 2 3, anarusha mpira juu.
Sawa yeye mwenyewe.
Anagongwa kichwa pale, bado mpira upo katika mikono salama au miguu salama. Haya sasa mpokonya mpira, lakini bado toa mazingi katika eneo lao wachezaji wa Iyunga Stars. Bado mpira upo juu juu. Bado mpira upo juu juu, hajaamua atoe wapi mpira. Anatoa pasi pembeni. Haya sasa wanaanzisha mashambulizi ya wachezaji wa Iyunga Veteran. Wamechangamka kweli kweli dakika hizi za kipindi cha pili hichi. Haya inapigwa pale pale, lakini refa anasemaje? Offside. Umekamatwa katika mtego wa kotea jezi namba 5 mchezaji wa Iyunga Stars.
Njoo
Wa Iyunga Veteran umekamatwa katika mtego wa kotea, team captain wa Masandawana anakamata ule mpira. Uliza wenzake mkapi, fungua pembeni. Haya team captain huyo anatandika mpira wa juu juu. Gongo kichwa na mchezaji wa Iyunga Veteran bado yupo katikati. Naona dandana za vichwa zinaendelea, wamekamata sasa Iyunga Veteran. Iyunga Veteran anaanzisha mashambulizi pale, lakini bado mpira unaenda katika kichwa cha mchezaji wa Masandawana. Masandawana wanaweka mpira chini, nagonga mpira juu juu, bado mpira upo 50 kwa 50, itaenda kwa mliko nani? Haya sasa 50 kwa 50, goalkeeper anakamata goalkeeper. Mwambie weka mpira chini, wewe cheza mpira. Anamwanzishia beki wake pembeni kule. Bado anaondoka taratibu wa Iyunga Veteran. Anaondoka safari moja, anzia nyingine nao penye anapenyeza pembeni, lakini anakamata team captain wa Masandawana, anauliza wenzake mko wapi, fungua, amefungua pembeni naye ametoa mpira, bado imegonga katika ukuta.
njoo njoo naye njoo naye njoo. Hapo ndani hapo.
Haya, anarudisha tena katikati, bado mpira upo nani?
Sawa tena.
Naona nguvu inatumika hapa, anamiliki mchezaji huyu team captain wa Masandawana.
Sawa sawa.
Sasa tambaliza pembeni, anauliza mko wapi, jezi namba 15 huyu anatoa mpira, lakini inagonga kichwa na mchezaji wa Iyunga Veteran.
Refa.
Referee anasemaje? Anasema mpira uelekezwe Masandawana.
Asa usifuleke.
Naenda kutupa ule mpira ulikuwa umeshatoka, anarusha chap chap mchezaji wa Iyunga Veteran, inapelekwa juu juu, lakini alikuwa hana mahesabu mazuri, hana mawasiliano mazuri na mchezaji mwenzie. Kwa mpira unaenda taratibu. Mpira ni goal kick. Akwenda kupiga huyu mchezaji goalkeeper wa Masandawana Francis Watson. Anaweka mpira chini, anamwambia jamani, tuko nyuma, hatujazoea sisi kutoa sare. Iyunga ni kunani leo? Anamwambia sogea mbele, anaenda kupiga Watson.
Sisi hapa juu sisi.
Piga pale mbele mbele juu juu, bado inagongwa katika kichwa.
Sawa poa poa na wewe. Eze kwao kwao.
Mpira upo juu juu, unatoka katika miguu ya nani? Mchezaji wa Iyunga Veteran. Haya, bado wanapokonya wachezaji wa Masandawana. Bado wanaonana, Masandawana anapeleka mpira juu juu mbele. Haya sasa mpira bado upo 50 kwa 50. Anakamata naye, bado mpira unadunda, lakini ukamata goalkeeper wa Iyunga Veteran Matias Baraka huyo anarusha mpira juu juu. Umeona mchezaji wake pembeni pale. Anauliza wenzake mko wapi? Anaambia tu kuko mbele, anamuonesha jezi namba 4 Ezekiel. Ezekiel anamfinya lakini anaondoka na stendi zote. Referee anaona, anaambia umechezewa mazambi mchezaji wa Iyunga Veteran jezi namba 4 huyo. Aliingia kipindi cha pili mshikaji. Kwenda kuweka mpira chini Iyunga Stars. Anambia wenzake sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Dakika hizi za 80 za kipindi cha pili si nzuri kwa timu zote mbili ambazo zinahitaji kuondoka na alama zote tatu. Anaweka mpira chini. Mbio wenzake mko wapi? Sogea nyuma, sogea nyuma. Naweza nikapiga hapa hadi Tazara, mpira anaruhusiwa, anapiga ule mpira juu juu. Gongo kichwa, lakini bado mpira upo juu kwa juu. Mpira unakuwa ni goal kick.
Njoo eze njoo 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 njoo.
Mpira unakuwa ni goal kick, anachukua Matias Baraka. Anambia wenzake mko wapi?
Njoo kwetu njoo njoo. Wewe njoo njoo naye njoo naye wewe.
Anambia tuko hapa. Matias Baraka anambia sogea mbele, sogea mbele.
Njoo naye njoo naye wewe.
Sogea mbele, anaenda kujianza nyuma kweli kweli. Anambia wenzake wewe chapu hiyo naileta hiyo. Dumbukiza katikati kule na kutoa katika miguu ya nani, bado ipo juu kwa juu ile mpira. Mpira unakuwa ni mrefu, anakamata mchezaji huyu wa Iyunga Veteran, bado anaotoa ule mpira, nagongwa vichwa. Dandaza bado wanamiliki Iyunga Veteran.
Sawa kamera.
Bado wanao katikati, bado mpira upo miguuni kwa Iyunga Veteran. Wanaonana hapa Iyunga Veteran, wanauliza wenzake mko wapi, anambia fungua mbele, anatandika mpira ule moja kwa moja, bado unaenda miguuni katika mchezaji wa Masandawana. Rudishwa katikati. Bado Masandawana anarudisha tena pembeni.
Sawa kwetu kwetu kwetu. Eze kwetu.
Anarudisha tena katikati, anambia wenzake mko wapi, fungua.
Eze.
Wanaondoka kama waondoki vile, ndo wanaenda hivyo. Ongezea mwendo. Wanakwenda Masandawana sasa, wamechangamka dakika hizi, anatoa cross katikati. Anaenda kumkuta nani, bado mpira unakuwa ni kona.
Aisa kwanza.
Mpira ni kona. Ibanza TV tuko live, ingia mjini YouTube.
Sasa
Ingia Ingia Ibanza TV utatupata kwa uweza kuona mtanange huu, uweza kushuhudia ndondo safi, ndondo imara ambayo imedhaminiwa na Mheshimiwa Alfred Nyingi wakisaidizana na msimamizi wake Idi Kitambi. Haya, anakwenda kupiga ile kona Masandawana, pigwa juu juu, gongo kichwa, bado kipa anaicheza ile pale, kipa anaiweka, anaitoa mazinga katika goli lake. Itakuwa ni mpira wa kutupwa, bado Zimu anaenda anaiandama Iyunga Veteran. Bado mpira utakuwa ni wa kutupwa kuelekea huko huko Iyunga Veteran. Kona Masandawana, rusha jezi namba 11 huyu. Ndio wenzake mko wapi, fungua. Nataka atoe pasi, bado hajaonana hapa. Bado anajiuliza peleke wapi, anatoa pasi nzuri lakini Iyunga anatoa mashetani katika eneo lao. Jezi namba 10 huyu, team captain. Bado mpira unaelekezwa huko huko Iyunga Veteran. Dakika 82 ya kipindi cha pili hichi. Iyunga Veteran 3, Masandawana FC 3. Mpira wa kutupwa. Huyo karusha juu juu, inagongwa kichwa pale lakini kipa anakamata. Wa Iyunga Veteran Matias Baraka anauliza wenzake mkwapi, anatambaliza ule mpira juu juu. Mpira unakuwa ni 50 kwa 50, bado anamiliki Masandawana. Taratibu je, ataukamata ule mpira, mpira ni mrefu. Toa nje pembeni, bado mpira upo uwanjani. Unaona Masandawana anamtoroka beki, bado mpira upo juu juu. Cheza pale lakini refa anasemaje? Mpira uelekezwe huko huko juu Masandawana. Analalamika huyu mchezaji wa Masandawana kwamba refa nini, na maana hujaona kama mimi ndo nimechezewa, alafu refa anasema usinifundishe mpira wewe. Mimi nimekaa darasani na nimesomea haya mambo, cheza kabumbu. Kwenda kurusha mchezaji wa Iyunga Veteran, anzishiana pale taratibu. Weka chini, kumbe ilikuwa ni free kick. Anamwambia bana, huo ni mpira wa kutupwa. Mwachia naye mchezaji mwenzake. Anambia bwana, tupa wewe huo mpira. Chapo anaonana pale jezi namba 4 Ezekiel. Ezekiel anakwenda anageuka vizuri, anamtolea pasi ya kisigino mzee. Bado anaonana hapa. Anapokonya mpira Masandawana, anatoa matatizo katika eneo lao. Inagongwa kichwa na team captain wa Iyunga Veteran. Iyunga Veteran jezi namba ngapi huyo? Anakwenda anamfinya, anazunguka, anamwambia nyie kabeni tu, ila mtambulia vumbi tu hapa. Haya, wanaonana hapa Iyunga. Iyunga anaonana, anapeleka mpira mbele juu juu, jezi namba 16, anapeleka mpira katikati lakini bado wanaona Iyunga. Iyunga wanao nao. Mpigo mpira juu juu. Mpira ule unaelekea pembezoni kule juu, ataukamata na uzuia zuia kwa nguvu bwana, bora mpira uende nje tuweze kutupa. Referee anasema ni goal kick huyu. Ngole Mwangole anamwambia hiyo ni goal kick. Referee wakati ni Nsajigwa Mwakapelele akisaidizana na Kaselin Wilbert pamoja na Ngole Mwangole wakihakikisha sheria zote zinatimizwa za kabumbu.
Hapa juu wewe. Ah, sogea sogea kote. Huyo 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 huyo.
Haya, anaanzisha goalkeeper huyo Matias Baraka, apeleka ule mpira juu juu, gongwa kichwa na mchezaji wa Iyunga Veteran, bado anatoa mazingira katika eneo lao.
Uongo. Kosa hayo. Sawa mpira huo.
Kwenda bado Iyunga Veteran wanaweka mpira chini, anauliza wenzake mko wapi? Dakika zinazidi kuyoyoma za kipindi cha pili hichi hapa. Dakika zinazidi kuyoyoma, anapeleka mpira pembeni Iyunga Veteran kwa Ezekiel. Ezekiel alimfungua pembeni, anatuliza vibaya ule mpira. Yeye mwenyewe anajilaumu hapa. Anasema jamani, huyu inakuwaje hapa? Lakini ni mpira ulivyo. Haya, wanaanzisha haraka haraka Masandawana. Masandawana anatoa mpira katika eneo lao. Bongo kichwa na mchezaji bado wanao Iyunga Veteran. Piga pale katikati, toa boko sasa. Haya, tunaona hapa. Wanao haya bado wanapeleka pembeni kule Masandawana mpira. Wanao mpira lakini referee anasemaje? Umechezewa mazambi mchezaji wa Masandawana, ni mpira utakaopigwa kuelekea Iyunga Veteran. Anasema referee nini sasa hapa? Anaambia umecheza la za mazambi ndugu yangu. Jezi namba 14 huyo Iyunga. Anambia sawa bana, nimekuelewa. Mpira utakuwa ni wa kutenga kupigwa kuelekea Iyunga Veteran. Referee anaruhusu mpira huu. Referee anaruhusu mpira huu, anaambia wewe mchezaji wa Masandawana piga sasa. Anaenda kujianzia mbali, anatumbukiza ule mpira juu juu. Inaenda inagongwa kichwa pale lakini nini pale? Alimanusu, lakini mpira unakuwa ni goal kick. Goalkeeper anasema mbona mnamwachia huyu mpaka anaruka kichwa cha free kabisa. Ilitakiwa mumgasi gasi. Anambia bwana, nilimuona jezi namba 10, anamwelekeza ule Ameki, anamwambia nimemuona sana, nimemtinga tinga na ndio maana amepiga mpira umeelekea nje. Anambia sawa. Anaenda kuokota huyo goalkeeper wa Iyunga Veteran, anamwambia Matias Baraka. Anambia refa kumlazi, nimeweka vibaya, namtengea huyu Lameki. Anambia Lameki Friday iendelee kutungua jezi namba 10 team captain. Anaenda anajianza anatungua ule mpira juu juu. Anaenda katika kutua katika kichwa cha nani, bado anao Masandawana. La, jezi ya nambari 4 huyo anakamata mpira, jezi nambari 16 ama wa Iyunga Veteran. Bado anao mpira, anatambaliza pembeni. Wanaonana vizuri hapa. Bado anao Iyunga na yeye anatambaliza, anaongezea mwendo, anatoa pasi nzuri pale, bado Iyunga anaondoka kama hawaendi vile. Inagonga pasi ya visigino sasa. Wanao Iyunga bado. Iyunga jezi nambari 16, anauliza wenzake mko wapi, anaupiga lakini bado anazuiliwa. Anauliza bado wenzake mko wapi, anatoa pasi lakini amejikuta ametoa boko. Anakwenda sasa Masandawana. Masandawana anao anatoa ile mpira, anambabulizia mgongoni mchezaji jezi nambari 4 wa Iyunga Veteran. Haya, wanaotoa pembeni kule. Tena kumkamata nani? Bado anao Iyunga jezi namba 14, anamwambia wenzake njoo, njoo nifuate bila kichwa kichwa nikuzalilishe. Bado wanao hapa. Jezi namba 13 anapiga ile pasi nzuri, bado wanao Iyunga, lakini nguvu na akili anazidiwa na mchezaji wa Masandawana. Masandawana wanao mpira taratibu, anaotoa ule mpira pembeni.
Gongwa kichwa pale na mchezaji wa Masandawana, bado mpira upo uwanjani. Masandawana anatuliza ule mpira, anaambia njoni kuzalilisha. Haya, bado anapiga beki safi taratibu, ni kimadawa kabisa, anatoa pasi nzuri, lakini anagongwa kichwa na mchezaji wa IYUNGA Veteran. Bado mpira upo papatu papatu ile, bado mpira hajaelewa atolewe wapi ile mchezaji wa Iyunga anatoa, anatuliza mpira lakini ametuliza mpira vibaya. Anakwenda Masandawana katikati pale, timu captain huyu hapa, mfia timu huyu anatoa mpira pembeni tena kumkuta nani, lakini mpira unakuwa hauna mwelekeo hapa. Taratibu anakwenda kuchukua goalkeeper wa IYUNGA Veteran Matias Baraka, anambia wenzake mkwapi, taratibu vile goalkeeper anambia wenzake mjipange, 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 mjipange.
Oya, basi benchi hili hapa sasa supu.
Anakamata goalkeeper huyu Matias huyu Baraka, anambia wenzake mkwapi, anatandika mpira mbele juu juu,